Wote ni wanafunzi wangapi wenzenu ambao pia wamepoteza maisha? Hiyo damu itawatafuna kama hamwezi kusimama, kama hamwezi kusimama kupigania haki yao. Sasa sijui utakuwa mnatafuta sababu. Yaani sijui utakuwa, yani niwaambie ukweli, yani tufike kati tukubaliane, watu wengi sana wapumbavu wajinga ni kwa sababu kwa bahati mbaya sana hawakufikiwa. Labda hakuna kitu chochote kile, hakuna mtu wake ambaye ameshafikiwa, lakini huko tunakwenda tunafikiwa. Kila mmoja mmoja atafikiwa kwa zamu yake, kila mmoja mmoja atafikia kwa zamu yake. Na kabla hujafikiwa, kuna vitu vingi sana hivi jamani, kuna videos nyingi sana. Yaani ukiingia kule Instagram kuna videos nyingi sana ambazo mtu hata kama ukijifanya huna sababu, wewe huna moyo, huna damu ya kuangalia wenzako. Yaani ukaangalia kabisa wenzako walivyokuwa wamepigwa, yaani walikuwa ni makada wale wa CCM. Lakini mtu unakuwa sasa unaona kabisa hivi vitu havieleweki. Mimi nimepata faraja sana, unaongea na mama yangu mimi yuko kwenye miaka 60, 69 huko, lakini sasa hivi humwambii kitu, humwambii kitu kwa utawala huu. Yaani humwambii kitu kwa mambo ya CCM. Mimi nilikuwa siwezi kuelewa kama watu wazima kama mamangu mimi, kwa sababu mimi nimekuwa namuona mamangu kila kitenge, kila mwaka kitenge kipya cha sasa sijui ana vitenge vingapi. Mamangu ananiambia anachoma sasa hivi kimoja kimoja. Tumefikia hapo, watu wazima tunatafuta support ya namna gani katika hii movement? Mimi sasa hivi kama kwa hakuna mtu, kama mtu hazungumzii haki, yaani mimi sina rafiki ambaye hazungumzii haki. Yaani ukiwa rafiki ambaye una support CCM, una support upumbavu, achana support mimi mambo ya vyama, lakini ukiwa ni mtu ambaye una support uuaji wa serikali hii haramu batili, yaani mimi hata kama ungekuwa ni mshikaji wangu, wewe ushikaji ushakufa muda mrefu, kwa sababu wewe naye ni muuaji, wewe naye hujielewi, na mimi siwezi kuwa na watu karibu, maana ukijikaribisha sana na watu ambao hawajielewi, na wewe mwenyewe sasa unakuwa hujielewi kwa mara ya tatu. Kwa hiyo kabla sijapoteza point yangu, tunapozungumzia Choma Choma Festival haianzii mbali, inaanzia pale pale ulipo. Hawa watu wanaokuripoti data zako ukatekwe, unaishi nao, hawaishi mbali. Hawa watu ambao sijui wana data za kila mtu, sijui wajumbe wa nyumba kumi, sijui serikali za mitaa, unaishi nao na unawajua. Yaani unawajua watu ambao unamwona kabisa, aha, huyu yuko kwenye movement, ana support movement. Lakini unamjua mtu ambaye yuko against, unamjua huyo, choma. Choma, wala hutalaumiwa kwa kufanya hivyo. Choma, anzia hapo ulipo. Mwisho wa siku tunategemea tupate watu wengi sana, Watanzania wengi sana ambao watakuja kuelewa. Yaani point ya tunasema tunatoka alafu watu hawatoki kama tunavyotaka sisi ni kwa sababu yani watu wengi sana hawajaelewa, yani hawajaelewa, na inabidi sisi sasa ambao Mwenyezi Mungu kupitia sisi ameweza kutuamsha akatuamsha. Ujue wewe hauko hapa unapoteza, sijui uone kama unapoteza bando lako, unaongea sometimes au uko chini kwenye comment. Yaani kuna mtu unalala, unaamka asubuhi unamkuta bado yuko kwenye comment, hata kama hapandiki, wewe hauko hapo tu. Yaani uko hapo kimakusudi. Yaani Mwenyezi Mungu analikomboa hili taifa kupitia wewe. Uko hapa ni mpango, na ni mpango wa Mwenyezi Mungu peke yake, ambaye na Mwenyezi Mungu ni wa haki. Mwenyezi Mungu ni wa haki, na ndio maana uko hapa. Kwa hiyo kupitia wewe hii nchi inataka kukombolewa kupitia wewe na sio kwa mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo tunategemea tuweze sasa, kwa sababu sasa wewe ni mmoja kati ya watu 10, inabidi sasa tuweze kuinfluence watu wengine. Kama tumeshindwa kuwa influence watu wengine kwa njia nyingine zozote, Choma Choma ndio suluhisho, basi tukaifanye haswa, ili sasa taifa na dunia nzima ione kwamba Tanzania kweli kinawaka. Alafu tuje tuseme tarehe fulani tunatoka, kwa mfano, alafu uje uone kama kuna mtu atakaa ndani. Hakuna. Na tusikate tamaa kwa sababu ukombozi wa nchi ni process. Alafu kwa mfano kitu kilichowezekana Kenya kwa mfano, ingawaje nao hawajaweza kusema wameifikia goal walikuwa wanataka wao, lakini afadhali kwa Kenya sio kama sisi. Lakini vitu wachana hapo, hebu tuzungumze labda Madagascar, labda Nepal. Haichukui siku moja. Yaani haichukui tarehe 25 Disemba peke yake. Haichukui tarehe 29, sijui tarehe 9 peke yake. Hapana, it is a process. Wale inaweza wengine imechukua wiki 3, wengine imechukua miezi 3, sisi inaweza kachukua hata miezi 4. Inaweza kuchukua hata wiki 2. Inaweza kuchukua hata 1 week. Yaani kuanzia sasa hivi mpaka tarehe 1. Unatakiwa tu uchukue matokeo uliyoyapata leo kwa ajili ya kumodify kesho iwe vipi.
Lugha ni Choma Choma Festival na inaanza pale ulipo na inaanzia kwenye mizizi, mapolisi hawa nyumba kumi kumi, watu ambao wana support, wako against na movement, hao hao ndio unaanza nao, alafu kitaeleweka. Wewe utaona kama vile watu hawata support movement, wote tutakuwa kwenye line moja. Asante.
Alafu tena hata nyinyi madada nyinyi kama mmawajua mwanamume zenu migambo au nini, wachomeni tu bwana. Dume langu ili hapa gambo limezezeta zezeta hapa, lipige moto likate kichwa hilo, unalikata kichwa tu. Na hata kama unajua jirani yako anajificha ficha polisi, usiogope, mchome. Unamjua huyu hapa msela anawachukia watu, nenda kamwambie bwana, lile jamaa pale polisi lile linavalia magwanda kituoni tu, hapa nyumbani akitoka anajifanya dereva bodaboda, lakini ule mzee watu wanamfuata hapo kwenye kijumba chake cha alichopanga hicho cha 25,000 au 10,000, watu wanampiga moto humo humo ndani tu. Yaani msiogope, sasa hivi mambo kuchomana. Alafu na kitu kingine jamani, sio kama tunachagua. Mbona hao hawajachagua? Wameua paka wana kwenye mimba, kwa nini si tuchague sehemu ya kuchoma moto? Wewe unasema ukalia vizuri, piga tu. Yaani we piga. Mradi kimya kimya, sio unakuja hapa unatangaza, nimepiga pale nini? Hakuna. Wewe ukiona hapa pametulia hapo hapo piga. Tena piga kweli kweli. Maana rafiki yangu sasa hivi hakuna cha kuchagua. Useme sijui hapa jirani yangu simpigi kibao, huyu sijui mtoto wa jirani simkati kidole, hiyo unakosea. Kwenye vita uchagui silaha. Yaani wewe kilichokalia mbele yako ndo iko iko nakitumia. Kwa hiyo wewe sasa hivi kitu cha kufanya hapa, usimwambie nani jirani wala usimwambie nani. Bwana mimi nataka na plan nikafanya pale kitu fulani. Hapo unakuwa unakosea. Wewe unatoka kimya kimya. Kimya kimya kama unavyoenda kunya vile umwadisi mtu kimba linavyotoka. Basi unapiga design kama hiyo yani. Kimya kimya. Mama, samani mimi nishazoea kutukana wakati mwingine. Acha tu. Yaani watu wanatia machungu, alafu na mimi narudi kwenye waombaomba. Sasa juzi kati nimemkuta eti mtu anampromise ombaomba anataka kumfungia ndoa. Bwana. Nilikaa pale nikasema, we dada wewe unataka ndio, hata kama ndio jambo la heri. Heri jamani, katika wakati huu watu tunapigania nchi yetu. Wewe mtu kakaa tu hapa ana mbele wala nini, unataka wewe dada, hizi hela unaziokota wewe dada kweli, yani wewe hichi Kiswahili unachoongea wewe kweli, wewe Mtanzania wewe? Yaani nikawa namfikiria yule dada, nikamfikiria nikasema, kwa nini usingemwambia wewe basi sio kumfungia ndoa, ukamnunulie bomu akamlipue yule Samia? Yaani mimi ningekuwa naona akili kichizi kuliko kumwambia eti mimi nitakulipa hela, sijui ukafanya hivi, ukodi nyumba. We muda huo kumkodishia mtu nyumba wakati hata kutoka nje hata kuiongelea CCM haiongelei. Uoga gani tuliokuwa nao jamani, sio Tanzania? Uoga gani huu? Uoga gani? Yaani tumekuwa waoga kiasi hiki. Yaani mtu unaogopa hata kutaja lile jina la CCM kwenye mdomo wako unaogopa. Nimeingia kwenye live moja, nimeingia kwenye ile live tu, watu wakaenda wakanichungulia. Kunichungulia kuangalia katika hiyo profile yangu picha nilizoposti, bwana nimejisikia niko sijui China huko ndivyoshusho. Posti yule. Nikaona jamani mmekuwa waoga kiasi hiki. Yaani mnamuogopa mtu hata profile yake vitu alivyoposti. Jamani nakwambieni wa Tanzania mmekuwa waoga. Afina waoga hawa hawa ndo hawa wakati mwingine wanakufuata DM wanakwambia bwana mimi sasa hivi mimi sijisikii vizuri, nitumie 10,000, nitumie 5,000. Kodi ya nyumba. Hawa hawa. Jamani tuondoeni uoga. Sasa hivi kauli ni moja tu. Hii choma choma iendelee. Yaani ninavyokuambia hii ndo kitu kimoja kilichobaki. Hii haitaki sijui nimngoje jirani tukutane, sijui tungoje tupange tarehe, hakuna. Hii umekuwa soja wewe mwenyewe. Wewe ndo unakuwa soja. Unaenda unapiga kazi yako aloni aloni, unatoka unarudi nyumbani, kama unajimwagia maji, kama unalala bila kukoga, hivyo hivyo, kimya kimya. Yaani mimi narudia kauli, kama kuna watu 500 wana machungu ya nchi yao, kila siku toka piga tukio lako moja au matukio yako mawili. Afana tuone huko Januari watu wataongea kitu gani. Tutaongea wote lugha moja. Tutaongea wote lugha moja.
Wewe usifanye masiala rafiki yangu wewe. Wewe jirani yako nyumba yake imepigwa moto, wewe unangoja nini kesho? Wewe mwenyewe utaiacha nyumba yako utakimbia. Mmepanga nyumba moja ya vyumba 6.
Sorry, karibu.
Mpangaji wako polisi kapigwa moto chumba chake, wewe chumba cha pili si mwenyewe utaanza kupanga magodoro yako kukimbia.
Deogratias.
Yaani sasa hivi mambo ni hayo tu, taaluki taaluki. Yaani taaluki bin taaluki. Hatusiwaachie hawa. Tusiwape mwanya yani hata kidogo sasa hivi. Jirani yako anakuambia, ha?
Karibuni wageni jamani. Nani FBI, tukaribishe wageni hapa.
Aha, okay.
Sijui nani kati yenu anaanza. Deogratias, karibu.
Naomba nianze mimi, muda sio mrefu nitaingia kulala. Kwanza, asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Na mambo machache ya kuongea, lakini la kwanza nataka nikumbushe wakati Mwalimu Nyerere anapigania uhuru wa Tanganyika kabla ya 1961, watu ambao walimsaidia Mwalimu Nyerere kifedha ni watu ambao walikuwa nje ya Tanzania, yaani Watanzania ambao walikuwa nje ya Tanzania ndio walimsupport. Kama mnavyojua, Mwalimu hakuwa na fedha hizo za movement na nini, lakini Watanganyika ambao walikuwa nje ya Tanganyika, hasa Ulaya pamoja na Amerika, ndo walimsupport Mwalimu Nyerere kwenye kuchangia fedha kwa ajili ya kufanya movement za Mwalimu pale alipo. Kwa hiyo diaspora tuna mchango mkubwa sana sana katika kupigania uhuru wa Tanganyika kuanzia kwa Mwalimu Nyerere. Hiyo historia ipo na hakuna mtu anabisha. Kwa hiyo nachotaka kusema kwamba, kwa nini nataka niseme hivi? Kwa sisi ambao tuko diaspora, ninaomba tuwe na group letu la WhatsApp, kwa sababu kuwa ground nafikiri ndio kuna hiyo changamoto ya kukutana, kuogopana, uchawa, usnichi. Lakini sisi ambao tuko diaspora kuna umuhimu wa kukutana kama group as a nation, tukapanga mipango ya kiteknolojia. Ninazungumza hivyo kwa sababu leo nimemshirikisha classmate wangu mmoja, kuna vitu vichache sana nimejaribu kuangalia. Tunataka kuiondoa serikali ya CCM kwa njia yoyote ile, iwe ya uchawi, iwe ya maombi, iwe ya kuandamana, iwe na vitu vingi. Sasa kwenye teknolojia tukitumia teknolojia vizuri kwa sisi ambao tuko diaspora, kumuondoa huyu mtu anaitwa CCM ni very simple, simple sana. Teknolojia tukiitumia vizuri, tukiongea haya mambo kwenye group letu la WhatsApp, yani sisi hata watu wa ground tutawarahisishia sana kazi sana. Na nitatoa kodi moja, sitaki niifungue hii kodi sana ikija ikaonekana hapa ndo kwamba tunataka tutaifanya kweli tukiwa na dhamira kweli ya kutaka kuikomboa nchi. Kuna hizi drone ambazo ni unseen, hazionekani hata uweke teknolojia gani bongo hapo, ziko drones ambazo hazionekani. Kwa hizi drone tukizitumia vizuri, tutapokuwa sisi na group letu kama diaspora, hizi drone tunaweza tukaingia mpaka chumbani kwa Mama Samia tukaangalia amelalaje, amefanyeje, afu tunatoka tunapiga picha, tunamwambia tuliingia leo, tumeona umevaa gauni hili, umevaa chupi hii. Zipo hizo, hizo ni teknolojia. Yaani tunaweza tuka kila siku tunaambia leo umekunywa chai na maandazi mawili, tumekuangalia tu hapo, endelea kutuma watu wako. Tuna hizo teknolojia, unaingia unaangalia akiwa kwenye ile security nini hiyo national security briefing, akikaa na kina Mkunda IGP, tunaingia tunawasikiliza, tunaambia leo tumeona mlikuwa mko wanne, mko wapi? Kwa hiyo kuna umuhimu wa sisi diaspora kukutana, tupeane namba hizi. Namba sisi tuko, wewe uko Ujerumani, uko Marekani, uko Canada, uko Uingereza, unamuogopa nani? Kwa hiyo kuna umuhimu kama diaspora tukutane, kama tuna dhamira kweli ya kulikomboa taifa la Tanzania. Tukutaneni kama group la diaspora. Umo haingii mtu ambaye sio diaspora, alafu huko ndo tutaachiana nondo zile za ukweli ukweli. One Love napenda One Love alikuwa ananiogopa, lakini this time ameshanielewa. Naongea hivi kwa sababu najua One Love kwa nini nasema hivi.
Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, nimejaribu nikiwa kazini, nimejaribu kupitia baadhi ya magrupu, watu walikuwa wanasema tunakutana lakini sasa hatuaminiani na vitu kama hivyo na vitu kama hivyo. Nina majambo mawili ya kipumbavu sana, inawezekana nisieleweke, lakini atakuwa ya kijinga, mtanisamehe. Nimesema kama inawezekana, sio umwambie mtu, tafuta. Kuna watu wamepinda jamani, hiyo nchi kuna mateja wako hapo ndio wamepinda, wako tayari kufanya. Tafuta watu wako waliopinda. Kama unakaa Tegeta au Kawe, usichukue wale mateja wa Tegeta, nenda Kinondoni. Tena nenda pale Kinondoni Mwananyamala hospitali, mimi nakwambia pale kuna watu wamepinda hatari. Ukimtia 5,000, chukua watu wako 10, watie 5,000 5,000. Alafu niambie bwana, mimi sikilizeni, mimi kazi yangu nataka ni moja tu. Twendeni Ubungo pale tukachome matairi, afu nyinyi ondokeni. Watie hata kwenye ice. Wakachome tu Ubungo pale waanzishe, afu waambie au mmoja waambie tu nyinyi chomeni matairi haya hapa, imbeni nyimbo afu sepeni. Si mnataka taharuki ianzishe ili watu waingie? Hao watu wapo wa kuanzisha hizo taharuki. Yaani anaanzisha taharuki, usimchukue mtu ambaye unakaa naye mtaani, mteja wa mtaani, kwa sababu akikamatwa atasema mimi fulani ndo alinileta hapa, itakuwa issue. Wewe ondoka, kama uko Kawe kachukue teja la Mwananyamala, chukua teja la Kinondoni, chukua teja. Yaani wapo hao wanataka 5,000 10,000 tu. Chukua watu wako 10, anzisheni zogolo, wapelekeni pale Ubungo na manini bwana, waambie bwana kuna 1 2 3, sisi leo ni birthday yetu. Tafuta njia yoyote waanzishe shughuli zao pale bap. Alafu sasa kama kuna watu ndio mnataka muanzishe hiyo, mnataka muone hiyo taharuki, sasa hiyo ndio taharuki inaanzisha pale. Alafu watu ndio waingie. Mkiona watu hawajaingia basi tuacheni hizi struggle. Hiyo namba moja. Lakini second, hivi pikipiki used kwa mfano na zile boxer, najua boxer nasikia inauzwa milioni 3. Milioni 3 si milioni 2.5. Lakini kuna used pikipiki. Inaweza kuwa tuna used pikipiki. Kuna mtu anaongea tena. Kuna hizi pikipiki ambazo ni used. Sijui mnaelewa hizi used hizi pikipiki. Tunaweza kuinunua, ndio maana nataka ili group la diaspora tukutaneni. Pikipiki ya milioni 1 tukiwa diaspora kweli tuko serious. Tunainunua hii pikipiki. Hii pikipiki ina kazi nzuri, yani hatutaki mtu afanyie biashara. Hii pikipiki mnaweza mkaipeleka hata pale Kidatu, kaingiza pale na mtungi wa gesi, imefungua pale, mmeshainunulia na mafuta yenu mmejaza. Mbona mnamalizana tu fresh, nchi nzima haina umeme. Kwa yangu ni hayo, niwatakie sasa si asubuhi njema, Mungu awabariki, asanteni sana.
Deogratias,
Naam.
Deogratias kaka,
Naam, naam.
endelea hapo. Kuna kitu ulikuwa unaongea kikubwa sana, yaani kuna vitu umeongea, japokuwa unaongea simple, lakini mwenye akili anakuelewa. Hebu endelea hapo kwanza, una dakika zako 5 tena, endelea mkuu. Hebu endelea kwanza, kwa sababu unaongea jambo ambalo yani watu hawaelewi. Hebu fungua watu masikio kaka.
Nasemaje? Nasemaje? Okay, nataka nifungue tu hivi. Unajua nchi tumeshafika pabaya sana. Pikipiki hii pikipiki hizi. Tununue pikipiki used 10 tu au moja, kama tunataka tufanye kwa issue ya Dar es Salaam, tununua pikipiki tu. Tunainunua, tunampa mtu ambaye tunamwamini yuko ground. Hii pikipiki tunaijaza mafuta, alafu juu pale tunaweka mtungi wa gesi wa Olex au Taifa Gesi, tunaufungua. Hii pikipiki inawashwa. Mnataka leo mkamalize wapi? Kwa mfano ile juzi nilikuwa naona mnahangaika sana na kwa Mamposa. Hii pikipiki ingitumika vizuri, inawashwa, unaweka pale mtungi wa gesi, kisha washwa pale, mtu anaipiga brum brum brum. Alafu ule mtungi wa gesi unawashwa, ile pikipiki inapigwa ile moto, alafu unaifunga kamba vizuri, unaiacha ile pikipiki inanyoosha kwenye wale watu. Mmemaliza, hamna haja tena kutumia nguvu. Huu mtungi mnataka mkalipue wapi? Siji pale Ubungo kwenye yale matransformer mnaiweka pikipiki. Kani pikipiki used si ni milioni 1,200,000 tu. Mnajaza umeme, tunanunua mtungi wa gesi, unaweka mrija kati ya gesi na petroli pale, unawasha pale, mtu anaipiga, mnaiweka kamba, ukishawashwa tunaiacha inaondoka yenyewe, wewe ondoka. Namaliza hivyo vitu. Lakini mimi nataka tutumie teknolojia zaidi. Diaspora tukutaneni. Tukutaneni. Sisi wengine, mimi naongea hapo watu wananijua, yani hamna mtu asiyejua. Ndio maana hata siweki majina ya uongo. Mimi ni Msukuma, mimi ni msanii mkubwa, Lakini sikubaliani na usenge unaoendelea katika nchi yangu. Nimemaliza bwana C6, asante sana.
Mi ngoja nikusaidie hapo hapo. Hizo point unazoongea zote ziko vizuri ndugu yangu, lakini sasa kwa sisi wa Tanzania tushaanza kuogopana, kuchomana. Mtu akiambiwa na kulipia kodi ya nyumba 30,000 na kuonyesha kidole finga, bwana yule anakaa pale, yule ndo kanipa hiki, hiyo ndo noma yake ndugu yangu.
FBI, FBI naomba nikukatishe. Tumeshaelewana hili jambo, unafanya na watu unaowaamini. Yaani ukijiona unajiamini we mwenyewe fanya peke yako. Kama umeona kuna rafiki yako ambao unaaminiana naye, na hakikisha hilo tukio mnafanya wote pamoja, usifanye peke yako.
Rafiki wa nini?
C6 zima mic.
Rafiki wa nini?
Naam. Yaani ukiona ya sasa si, wanaweza wakawa wawili, ila hakikisha hata kama mko wawili hicho kitu mnakifanya wote, sio peke yako. Na kama unaona hauwezi ukafanya naye huyo mtu, usimshirikishe kabisa, fanya mwenyewe. Yaani hii saizi hamna cha kupanga tarehe, hamna cha kufanya kitu gani. Yaani hamna, yaani sasa hivi ni mwendo wa taharuki tu. We utafanya huko huko unakojua mwenyewe.
Dada One Love, tumekuwa kwenye level ya Her Majesty. Kuna kaka mmoja pia amekuja huko akawa anafunza jinsi ya kutengeneza mabomu. Japo hakufika kuongea, lakini pia amesema kuna PhD ya mabomu. Yupo nje nje, ni Mtanzania, ana PhD ya mabomu. Unajua sasa hivi tunahitaji kila mtu ni silaha. Yaani utaalamu ulio nao tupe tu baba, tupe tu kudadade.
Naweza kuzungumza kidogo kaka Trump, dakika moja, dakika moja tu kaka Trump.
Basi niwaze basi. Umeni okay.
Huyu nani kaka nani huyu aliyetoka hapa aliyetoa wazo la pikipiki alitoa hilo wazo toka jana na alikuwa tayari kutuma pesa toka jana, watu wa kuanzisha taharuki, watu wakakataa, wakasema oh, tukianza kutuma.
Yaani ni hivi, sikiliza anti, sikiliza anti, hapa hatutaki mtu atumie pesa. Yaani kwa hapa sijui eti afanyeje, wale watu wa diaspora wenyewe wanajuana na watu hawatumianagi hela kizembe kiasi hicho. Ye mwenyewe nadhani anaelewa hicho kitu, sio kirahisi rahisi tu mtu from nowhere anatoka anakotoka anasema nataka kuwatumia hela. Hakuna. Watu wa diaspora wanajuana wenyewe ni namna gani ya kutuma hela. Kwa hiyo hilo jambo ye mwenyewe analijua na atafata utaratibu unaotakiwa. Hichi kitu alichokiongea hapa, watengeneze umoja, hiyo ndo pointi.
One love, one love, one love, one love.
Eh, eh,
Hatuna mchango wa aina yoyote na hakuna mtu ametupa hela hata mmoja, na hatuna mchango wote tunapata
hakuna mchango, hakuna mchango.
Yaani nyinyi hamjanielewa, hamjanielewa hilo wazo la hamjanielewa.
diaspora.
Hebu nisikilizeni kwanza. Jana alipanda wakati ule tunahangaika nani ataanzisha taharuki, yeye akasema hivi, kama yuko mtu ambaye yuko tayari kukusanya watu, mimi nitatuma hiyo hela ili akaanzishe hiyo, kama hiyo kuchoma matairi au kufanya nini.
Aa,
Sasa hiyo sio ya kuongelea hapa, yaani hiyo sio vitu vya kuongea hapa.
hiyo sio ya hela, hela achana nayo,
Sisi hatupokei hela kwa namna hiyo.
Sauti zinajirudia, sauti zinajirudia.
Nani? Antisha,
Ni nani ame
Antisha, sisi hatupokei hela kwa namna hiyo, kipenzi changu, hatupokei hela, hatuna michango sisi, hatutaki mambo ya namna hiyo. Hayo mambo ndio yanayotuharibu.
na hatuna msaada wote. Tangu tumeanza maandamano hakuna mtu amepokea mchango,
Nadhani umenielewa kitu nilichokiongea. Unasikia anti eh? Yeye kama anataka hilo jambo atajua namna gani ya kufanya, lakini sisi hatupokei mchango, hatupokei mchango wa namna yoyote, yaani kwa namna yoyote ile. Ila hiyo idea aliyotoa ni nzuri na wazo alilotoa la kukutana watu wa diaspora ni nzuri, lakini sisi hatupokei mchango.
na hela ametoa wazo zuri sana. Alafu kingine ni kwamba watu mpaka sasa hivi wajipange. Hivi petroli lita 3 lita 4 unataka uchangiwe? Unataka kukombea taifa, kukomboa ile taifa, unataka uchangiwe petroli lita 2 lita 3? Hivi kweli? Tupambane, tutoke, si vijana ndo kupambania ile taifa. Lazima tupambane kwa namna yoyote. Tumeshasema miezi 3 iliyopita tupambane wenyewe, kwa sababu watakuja hapa wataleta stori za kusema kwamba kuna watu wanawasapoti, kuna pesa nyingi zimetolewa, sijui watu wana. Hakuna mtu anayetusapoti hata mmoja. Tunapambana wenyewe mpaka hapa tulikofikia. Una wazo lako, unataka kufanya jambo lako, usitushirikishe. Tunataka kusikia taharuki kila kona. Sije kauli kasemekana, unaona wanapanga pesa, kuna pesa zinatoka za kununua si pikipiki. Amna. Mimi mwenyewe pikipiki yangu ilipotea pale sehemu fulani. Kwani kuna mtu alinunulia? Si ilikuwa kwangu mwenyewe? Na ilipopotea si nilikaa kimya? Tupambane, kila kijana pambane kuokoa taifa hili kwa namna yake.
Piga moto kila kona, washa moto. Eti unakuta sasa hivi cha ajabu petroli bado eti mtu hana. Oili chafu mtu hana. Alafu anakuja hapa anapiga nondo. Unapiga nondo nini? Tutakomboa nchi kwa maneno? Wewe Samia anatolewa kwa maneno. Yule anatakiwa atolewe kwa moto. Mpaka mwenyewe akiona kweli wameamua. Vijana wamenikataa. Hata ambao uko huko juu watakaa kimya, watasema kweli watu wameamua. Piga taharuki, piga moto, washa. Yaani wewe washa, washa moto. Yaani kile unachoona eti unatoka nyumbani kwako unataka uende Kimara ukaone wamewashaje. Wewe si chizi kabisa. Una tofauti gani na mwendawazimu wa nani wa Dodoma Mirembe? Unatoka mtaani kwako Mbagala kuna watu kibao, unataka uende Kimara ukafanye nini? Wakati Kimara kuna amani. Piga moto anzia Kimara. Wa Mbagala anzia Mbagala. Wa nani Gongo la Mboto anzia Gongo la Mboto. Hivi da mpaka sasa hivi watu wanatembea wanafanya shughuli zao jamani. Hamna taharuki yote, hamna maskari barabarani. Kweli? Vijana. Mtu weke aibu pembeni tufanye kazi bwana. Tuanze shughuli, tukubaliane tunaanza saa ngapi tutoke barabarani.
Naomba kuchangia mura. Naomba kuchangia speaker, Mheshimiwa Speaker. Naweza changia Mheshimiwa Speaker?
Karibu.
Dakika moja, dakika moja tu nashuka. Trump, kuna mtu alikuwa hapa Saudi Arabia kama mnakumbuka, alikuwa anaitwa Noble, sijui Noble ama ni nani yule, alipanda alafu akashushwa.
Yeah, yes, yes. Yeah.
Yule jamaa akaenda akapanda kwenye live ya Her Majesty kule, anasema anataka kutoa sijui ujuzi wa kutengeneza mabomu yanayolipuka ndani ya dakika 5. Alafu hataki kusema pale kwenye live, anataka mtu amtumie email ili amtumie maelekezo. Sasa naona Trump kashaingia mkenge. Trump, naona ushaingia mkenge kakangu.
Layo nini mtego huo?
Tunajua una hasira, tunajua unatamani chochote kifanyike, lakini hayo mambo ya email kaka, acha. Acha kuamini watu kirahisi. Mbona wewe unakuaga hivyo Trump? Lakini na kashuka kwenye comment bado anasisitiza nitumie email hata kama feki, nitumie hiyo email hata kama feki.
Unajua
Ya nini? Ya nini wewe?
nimemshtukia kidogo, nimemshtukia.
Msikubali habari za namba za simu, habari za email, achaneni navyo jamani.
Haya mapo nimemshtukia yule hata bomu hajui, nimemshtukia kwa sababu amekuja inbox. Sasa nimemshtukia kidogo kwa sababu wanaweza kuja kwa mfumo kunitafuta mimi.
Hosti mpandishe Gwene huyo hapo chini.
Naomba kuchangia ama sinichangie basi ama mnanisikia?
Langu lilikuwa hilo, one love, niko hapa chini naendelea
Changia, changia tuambie.
Changia, karibu.
Amekufuata inbox akakwambiaje?
kuwashusha.
Ameniambia pale, amenichachia akasema kwamba atanitumia email, nimtumie email. Sasa sijajua kama ni alisema anatengeneza mabomu. Sasa nilikuwa nataka apande hapa, ila akazuiwa kwamba akasema aongeagi kwenye live kuhusu kutengeneza mabomu, aongeagi.
Achana naye mtego.
Sikiliza ile sauti yake ni kama kaeka vitu mdomoni, kama kuna vitu anavitafuna.
Achana naye huyo tena Trump stori zake hapa hata tuzitaki tena.
Achana naye Trump.
Mbona
Tampo,
Alafu Trump,
Shija, mbona Shija
Tampo ngoja
Trump
hapa kaongea
nikwambie.
kuwa makini.
kila kitu? Mbona Shija hapa ameongea hapa juu?
Tampo,
Mbona hajasema nikamwambie mtu mmoja
Naam.
Na
mmoja? Mbona Shija kaongea
one love.
naomba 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 kidogo niongee na Trump.
mawazo yake?
Ngoja nimwambie Tampo kitu.
Okay.
Tampo, jaribu kujilinda. Hivi unajua unaofanya nao vita na watu gani? Ni serikali. Ina kila kitu unachokijua. Ina ndege, ina mashushushu, ina usalama, ina jeshi, tena wenye mafunzo.
Huyo hapo chini amekuja, huyo hapo. Huyo nobody sijui nani. Si huyo hapo chini hapo.
Nani huyu?
Huyo nobody sijui no nani sijui.
Jamani mwacheni tuende na nondo jamani, tuende na mambo mengine jamani.
Hebu mpandishe. Mpandishe kwanza, mpandishe kwanza,
Naomba mimi nishuke, naomba mimi nishuke, apande yeye hapa juu atuambie.
mpandishe kwanza hapa. Mwache aje hapa juu.
Apande.
Mwache aje kwanza. Atupe hiyo elimu. Panda hapa juu tupe elimu.
Atupe elimu ya mabomu. Maana mimi nilikuwa nataka nipe elimu ya mabomu.
Panda hapa juu. Pandishe huyo. Tunazima maiki, tunakusikiliza. Karibu nobody, utupe elimu.
Oya, kuanzia tarehe 29 umeona komenti zangu zote, hebu angalia, hebu nifuatilie mimi hapo navyogombana na mtu mkubwa adui yangu sasa hivi, nimemtishia sana kumuua. Unajua ni nani? Dada mmoja anaitwa mpaka subiri subiri kwanza, mmenishambulia sana lakini sio mbaya.
Hatutaki story, tupe elimu ya mabomu.
Unajua mtu gani ambaye nimemtishia kumuua? Anaitwa Baikola Adam. Yule mtu ananiogopa sana. Kwa nini nimemtishia kumuua yule dada?
Twende kwenye hoja, achana Baikola, nyinyi ni kundi moja. Twende kwenye hoja.
Mimi kundi moja na
C6 C6 C6, mshusheni huyu mtu.
Kaka si nani, mi huyu nimeishamjua, alikuja majuzi akasema anataka kuunda vikundi vya kigaidi, sio wewe? Tukakushusha kwa master, sio wewe?
Sikumbuke, sio mimi.
Wewe hapo niishakukumbuka.
Subiri kwanza, subiri kwanza,
Alafu
Acha
subiri
kakadi hapo unazidi
ujinga.
jamani, nipeni muda
Unasikia?
kwenda unasema sijui makundi ya kigaidi, unataka tuite sisi
please, nipeni muda,
One love.
magaidi?
nipeni muda
One love.
Tabia mbaya sana wewe kaka.
Mshushe kwanza.
Tulishakushusha mara kibao, anakuja na design tofauti tofauti.
One love mshushe.
Lima block, sio kumshusha tu, lima block.
Sikiliza Mkomba. Amkomba nisikilize. Amkomba nisikilize jambo moja. Pengine hujajua vita hii ni kubwa kiasi gani na watu wanaopanda hapa watu wengine hatuna elimu kubwa, lakini tuna uwezo wa kumsoma mtu kabla hajazungumza. Sasa kama unamwamini, mfuate inbox, mtumie email ukamsikilize huko uje utuambie. Hatuna muda wa kumsikiliza mpumbavu mchache.
jamani. C6 C6, naomba muda kidogo.
Ngoja nimalize.
Unajua huyu jamaa okay.
Ngoja nimalize. Nachokisema ni hivi, jambo ni moja. Hatuna mtu wa kutupa michango sehemu yeyote ile. Jambo la pili, hatuna vikundi vya kigaidi. Tuna vijana wa Kitanzania ambao tunatetea rasilimali za nchi hii. Tunapinga vikundi vya watu wachache akiwemo Samia Suluhu Hassan, mkuu wa majeshi la polisi na mkuu wa jeshi la wananchi. Wale ni makada ya CCM. Wameua vijana, wameshika serikali kwa mtuto wa bunduki, wanateteana ndani ya nchi, wananyanyasa watu, wanateka watu, wanaua watu, wanatengeneza watu wachache wachache wanakuja humu ndani, wanatubeba kimawazo, tunawaamini. Kama mtu una mbinu ya kutengeneza bomu, unajua sisi tunataka taharuki. Neno taharuki tunaliweka hadharani. Hatujamwita inbox mtu tukamwambia aje tunataka kutengeneza taharuki. Kama una kitu cha kutusaidia kuleta taharuki kwenye nchi hii, hutaki kuambia watu wakufuate inbox. Panda hapa juu, zungumza, wasikie CCM, wasikie Chadema, wasikie ACT Wazalendo, wasikie na Gen Z wa nchi hii. Wenye wataona ni la msingi watalibeba, wenye wataona sio la msingi wataliacha. Huyo jamaa kwambia utume email,
Block Zulfa hapo.
ataanza kwa bagaza. Jambo ni moja, Trump, niko na wewe. Umekuwa ukijirekodi mara nyingi sana. Futa picha. Futa picha. Usijirekodi ukatuambia ati nilitekwa. Ukitekwa anayeteseka ni baba yako na mama yako. Nataka nikuhakikishie. Unasema C6 ni mwongeaji sana. Mimi ni mwongeaji kwa sababu naongea vitu vya msingi. Usitegemee utateka vijana wetu hapa ukawabake kama jinsi ulivyoteka hao. Usifikiri utakuja hapo danganya tu kwa maneno machache machache. Tunajua hii ambushi tulianza muda mrefu. Miaka mitatu tuko kwenye gemu hii. Wapo waliotekwa wengine kwa kiasi fulani serikali wamesikiliza, lakini tutawaondoa. Trump ndugu yangu, haufanyi serikali na ukoo, haufanyi ambushi na ukoo, haufanyi vita na mtu mmoja, wawili, watatu. Unafanya vita na serikali iliyojitosheleza kila kitu. Ina madini, ina fedha, ina ndege, ina gari, ina majumba, ina marafiki ya mataifa makubwa makubwa kwenye hapa duniani. Wewe huna kitu, unajionyesha sura. Usifanye hivyo, tutakupoteza. Tutakupoteza. Mfano mzuri, huyu jamaa alikuwa anaita Chris Nicodemus. Yuko wapi? Alikuwa anajipiga picha, sura yake anaonyesha. Yuko wapi? Itafaa nini kuonyesha sura ya jamaa? Usifanye hivyo. Kama ukiingia kwenye sakata hili la kupambania taifa, weka hata picha ya kibwengo. Na ndio maana tunatumia majina sio ya kwetu. Tunatumia picha, wanatujua kwa sauti tu. Mambo ya picha achana nayo. Kama unapenda picha, tafuta akaunti tofauti kabisa. Hivi kweli uko ndani ya nchi hii bado una hao wanaoonyesha picha kina Nurvazi wako nje. Sisi tuko Tanzania, tusiwaige wale watu. Tunajua ada na mziki unaoendelea ndani ya nchi hii.
Tujaribu kujilinda ndugu zanguni, tutapotezana humu ndani. Kuna wengine hawana elimu ya kujilinda. Tujilindeni kwa namna yeyote. Usiposti picha hata ya mwanao, utampoteza. Hatufanyi vita na watu wadogo, watu wakubwa, watu wazito. Wanapanda mandege wanaenda nje tofauti tofauti kuomba msaada. Wanatafuta maiti, wanalipa pesa nyingi. Wewe huna hata shilingi 10 hapo ulipo. Huwezi kumweka, huna hata huwezi kumweka hata mwanasheria kwenye kesi yako. Unataka kuposti picha, una mwanasheria? Una milioni 200 za kumlipa mwanasheria angaike na kesi yako? Huna. Unaweka picha ya nini? Kama unataka kuweka picha, kuna live za inua mguu nione paja. Njoo nikuonyeshe namna ya kumridhisha mwanaume. Nenda huko. Huku tutakupoteza. Huu mziki ni mnene. Unahitaji watu wachache wenye akili nyingi. Kuna wadada hapo wanaposti picha zao. Umeshawasikia huku? Labda usikize kwa sauti kwa makini, unajua huyu mtu fulani. Na hapo unapita, unajifanya humjui. Hata kama umeniona kwenye akaunti nyingine ukanijua sauti, usinishobokee. Si, achana naye mambo kwa kama unijui. Tujaribu kulindana sisi kwa sisi. Mambo ya mabomu, mambo ya nini yawekwe hapa hadharani. Nifuate sijui alikuja Baikola hapa akaanzisha grupu. Umelala unaamka asubuhi unajikuta uko kwenye grupu. Wengi wakakamatishwa. Walikuja watu kwenye live wakaja hapa wakaweka na michango ya ajabu ajabu. Twendeni UN, UN. Watu wameenda UN, kumbe magari yameshaandaliwa ya polisi pale. Nipo kwa huku nyuma jengo la UN, watu wananyakuliwa tu. Wananyakuliwa tu. Vijana wametekwa wengi. Watasemea wapi? Au mlijua kwamba hatutajua? Tutajua. Tutajua na tutawasanua. Wapo ma UVCCM wamelipwa fedha nyingi mno kuja humu ndani kutafuta kila namna kushikisha mmoja mmoja, kudaka mmoja mmoja, wanajizidi kupunguza nguvu. Hamtaweza. Kama jambo hili Mungu amekusudia, hakuna mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ataweza kulizuia. Na waambia, wapo ma UVCCM, kama mpo kwa ajili ya kutetea UVCCM, mtafika hatua mtakufa. Msishangae mnapata majali barabarani, mnapasuka vichwa. Ni kwa sababu hichi tunachokifanya sisi. Mnashindana na Mungu bila kujua. Na waambia kwa jina Mwenyezi Mungu, tuko kwenye dunia hii, tupo kwenye ardhi hii, kuna siku mtajibu kwa moto. Nyie fanyeni tu kwa tamaa fedha ndogo ndogo. Mkija kwenye live kudanganya baadhi ya vijana, mkiwapoteza mnapoteza maisha yao. Watu tunajaribu kutumia nguvu kubwa kuingiza vijana barabarani, tupambane, tuitoe serikali hii. Wewe unatumia nguvu kubwa kuja huku kukamatisha watu, kuzuia watu. Oh, mimi sina mabomu, sina nini. Utalipa. Utalipa. Kama utalipa wewe ukiwa hai, atalipa mwanao. Wewe ndio unachokifanya sasa hivi, atakuja kulipa mwanao. Usishangae unazaa ndondocha, usishangae unazaa chizi, usishangae unazaa shoga. Utazaa kitu ambacho kwenye maisha yako kitakupa maumivu. Haya tunayoyapata sisi. Kwa jina Mungu nakwambia, kama Mungu aishivyo, maneno haya myasikie. Nataka nikuhakikishie, hautamwaga damu ya mtu isiyokuwa na hatia bure ikaisha bure. Nakwambia. Wewe pambana tu, pambana tu, shindana, tumia elimu yako vibaya kushindana na sisi Gen Z. Utakuja kulipa wakati ambao umesahau, au hizo fedha unazolipwa sasa hivi unaweka kujiwekea akiba. Kuna siku utazitumia. Utakaa kitandani, utalishwa na mpira, hutapata hata ladha ya chakula hicho unachokula. Fedha unazozichukua sasa hivi zitakuwa ni za kudumia watu wengine kama madawa. Nakwambia, endelea kupambana. Pambana na taifa lenye udhalimu. Watu wanabakwa, vijana alafu unakuja unatetea CCM. Utakuja kulipa, utalipa wakati hujui. Na kuhakikishia Mungu yupo, usijisaulishe kama Mungu yupo. Hata pumzi unayoishi ni nguvu ya Mungu. Kuna wakati utafika utalipa bila kujua. Nakwambia, wewe fanya udhalimu tu kwenye dunia hii. Wewe fanya udhalimu tu. Tembea kwenye udhalimu. Kamatisha watu. Utajua unafanya jambo zuri. Kamatisha watu kwa kumfurahisha bosi wako. Kamatisha watu upate kupandishwa cheo. Kuna siku usiyojua utalipa. Nakwambia kwa jina la Mwenyezi Mungu, utalipa tu. Wewe jisaulishe kwa sababu una afya nzuri. Unatembea unakopataka. Ukitaka hela wanakusaidia fedha. Nimefanya hivi, nimeshusha live ya huyu, nimeenda kumkamatisha hivi, nimekamatisha vijana hivi na hivi. Ipo siku usiyojua. Umewakamatisha, kama kunyongwa watanyongwa, Kama kufanya jambo baya utafanya baya, lakini utakuja kulipa. Laana ula vizazi vitatu, kwako vitaliwa mpaka vinne. Nakwambia, acheni kukamatisha vijana, acheni kufanya jambo la udhalimu, acheni kuumiza watu wanaopambania hili taifa. Vijana wangapi wako mtaani hawajaajiriwa, wamemaliza vyuo, wako mtaani wanahangaika, hawana ajira. Watu wangapi wanakunywa maji machafu kwa ufisadi wa serikali hii? Watu wangapi wanakula mlo mmoja kwenye nchi kwa ufisadi wa serikali hii? Na kuhakikishia utakuja kulipa wakati usiojua. Msishangae hata wanawake mlioko hapa mkafia leba. Msishangae. Msishangae hata wanawake mko hapa ambao mnashindana na movement hii hampati watoto. Msishangae wanawake mlioko hapa mnakufa, mnapata magonjwa ya kansa na kisukari, mnapata magonjwa yasiyofaa kwa sababu ya kushindana na live hizi. Mtakufa vibaya mno. Nawaambia. Unashangaa tu ni mtu limepata kansa, kansa la jicho. Mtu kapata kansa ya ugonjwa ya kwenye ubongo. Hakuna kupona, linakufa tu ovyo. Mtu anapata ajali kwenye barabara la pasuka pasuka ovyo. Ni kwa sababu anashindana na asichokijua. Wewe fanya tu kama mzaha, utakuja kulipa usichokijua. Angalia watu walioko hospitalini, tunapambana wapate madawa, tunapambana wapate angalau hata chakula. Watu wako hospitalini wengine wanapata, wana shida, wanashindwa kupeleka hata uji. Wewe unakuja unashindana hapa, utakuja kupata shida. Nendeni mahospitalini huko muone, nendeni Ocean Road pale muone. Watu wana magonjwa ya ajabu ajabu, mtu amepasuka pasuka hata kueleweka eleweke, lakini anapumua tu. Mungu anaendelea kumpa uhai na hatoi uhai wake. Nendeni muone, watu wanapata shida, watu wanateseka, wanapata magonjwa ya kansa, watu wana magonjwa ya kisukari. Mtu ameliwa na kisukari mpaka mguu umekatika, lakini Mungu ameendelea kuacha uhai wake aone uchungu kwanza. Utakuja kulipa na kuhakikishia, utakuja kulipa. Usifanye masiara na hizi movement unazozifanya za kukomboa nchi, ukaja ukaleta mizaha yako kwa tamaa zako za kipumbavu, na kuhakikishia kwa jina Mwenyezi Mungu utakuja kulipa. Waache watu wapambanie taifa lao, hata kama kuna fedha umelipwa, usiwarudishe watu nyuma. Waache watu wapambanie taifa lao. Kuna siku utafurahia matunda haya tunayoyapigania. Usipoteze na kumwaga damu za watu wasiokuwa na hatia kwa tamaa za 200,000 300,000 unazopewa. Wakamatisha hao, shusha live zao. Hata nyie polisi mlioko hapa mnatetea CCM. Nyie polisi mlioko hapa mnatetea, wanajeshi mlioko hapa mnatetea CCM. Utakuja kulipa. Yamkini ukastaafu usipata kiinua mgongo chako. Wanajeshi wangapi wamestaafu hawajapata kiinua mgongo? Wanaishi kwa mikopo. Mwanajeshi amekopeshwa mkopo wa gari, limepasuka pasuka gari lake, lakini anaendelea kulipa. Gari limepata ajali. Yaani mwanajeshi kapewa mkopo wa gari, gari limepata ajali, anaendelea kufanya kazi, anakatwa mkodi na bado gari hajaifaidi. Polisi wangapi wamepewa pikipiki zimepata tu maajali, wanaona tu ni jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida. Nyesi mnafurahia kupata maajali, mnafurahia kupata magari, mnafurahia kupata sio pikipiki ili muendelee kutetea CCM. Nataka nikuhakikishie, utakuja siku moja hata hicho unachokipigania hutaweza kukitumia. Kwa nini? Kwa sababu unataka kupoteza haki ya kweli. Nataka nikwambie, hakuna haki ya mtu itapotea kwenye nchi hii bure, itarudi na matokeo. Nakwambia, simama kwenye haki ya kweli, utafaidi maisha haya, lakini ukisimama kwenye haki ya mbaya utakuja kulipa. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Lakini tuwapinge sana hao wanaokuja kusema kwamba wanatengeneza eti mabomu ya kuja kama ni mbinu ya mabomu, wape vijana hapa, watasikia, wataifanyia kazi. Asanteni sana.
Asante. Kwa mara ya kwanza nimelia.
Asante. Ngoja tumkaribishe nani hajaongea
Kwa mara ya kwanza nimelia. Mimi hapa. Mimi nilikuwa nazungumza.
huyu. Okay, nani huyu Gweni anataka kushuka, anataka kuongea kitu.
Amenikuta, Gweni amenikuta, Gweni amenikuta.
Aya, karibu.
Gweni amenikuta. Naomba niongee. Ni hivi. Kwa mara ya kwanza nimelia. Veteran umeniliza mura leo. Yaani mura umeniliza mura. Mimi ni mwanaume kuja nilie, mwanaume kuja alie, nimelia sana. Yaani nimelia sana. Umeongea vitu vya maana sana. Umeguza moyo wangu sana. Yaani upendo ambao mnanionyesha nyinyi wa Tanzania ni mkubwa sana. Japo vichache tu vipo hapo kina CCM.
Vipi hapo kunitishia maisha? Mimi na message nyingi za vitisho. Na hata kama nikupende tukawa nikimbilia ubalozi, ningekuwa nimeshakimbilia ubalozi sana. Lakini nawaza na mwachaje dadangu. Yaani natafakari mimi kwamba na tafakari. Yaani mimi waga usiku silali. Nadhani wale ambao naongea, nadhani kaka Luvazi ni shahidi. Simu nampigaga waga silali. Yaani mimi kuna muda nasikia tu hichi kichwa nikitupe tu, nisikia ati kichwa tu nikitoke. Yaani kwa sababu ya lawama nyingi. Maana mimi mtoto wa kwanza, alafu mimi ndio tegemeo kwa wazazi. Mimi ni mtoto wa kwanza, alafu mtoto wa kwanza ni kama baba nyumbani ndo. Alafu mimi sina baba, alafu ni pumbavu ya kuja kumteka dada yangu. Yaani pe dada yangu kama jinga. Yaani ni hivi mura. Mimi hata hiyo pikipiki nikiipata, yaani mimi mura ni kwamba, yaani ni kwamba mura ni wanipe, yaani hata sio dada yangu. Na mimi ni sauti ya wananchi. Ya kwamba wanipe dada yangu. Yaani hilo tu, yaani wakisha nipa dada yangu mimi nani wamwacheki na Nicodemus. Waacheki na Nicodemus, waacheki na kina Mfuri Pole Pole wale. Yaani ni sauti kwa sababu mimi kinachoniuma ndugu zangu. Hii nchi hatutoki na hatuendi popote pale, tunafia humu humu. Tufie tu humu humu kwa sababu tutaenda wapi? Kama ndio nchi yetu, tunaachaje nchi yetu? Tunaenda wapi? Tufie humu humu. Let us die die here, let us die die here. Let us die die here, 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 here tu. Yaani hamna kutoka hapa. Kwa sababu wakitua tuwaue hata wao. Tuna uchungu, wameteka ndugu zetu, wakitua hata sisi tuwaue. Wakitua tuwaue. Wakibaka wake zetu tubake wake zao pia. When they rape our sister, they rape hata sisi tu rape wa kwao. Kwa hivyo mimi mura naomba nipange hivi. Naomba niseme kitu moja. Na nashukuru sana kwa pointi zako kaka Veteran. Nimesikiliza vizuri sana. Nitazifanyia kazi. Lakini vitendo lazima tufanye. Vitendo lazima vifanyike. Hii nchi hatuna penye tunaenda. We are not going, hatuna penye tunaenda. Hatuendi popote pale. Hatuendi. Hamwezi kuwa mnatufunza kuhusu mapaipai na maparachichi penye nchi iko na maparachichi mengi, penye iko na mapaipai mengi, serikali. Sasa mnawaambia kina nani? Mnawaambia kina sisi ambao wasikilizi. Au ambao mnawaambia kwamba sijui mapaipai amefanya nini, wanasikiliza wao. Yaani mnafunza watu ambao wako kwenye tumbo zao, mnafunza watu, yaani mnawaambia kwenye wanatafuta wako kwa ajili ya maslahi yao, wanatusikiliza sisi. Mimi siogopi hata mseme nimesababisha. Siogopi. Njoni waniteke, siogopi sasa. Siogopi sasa. Eti nimesababisha, nimepost kwa sababu ya kuwa mzalendo wa nchi. Mseme kwamba kujipost ndio hamna, nimepost kwa sababu ya kutafuta kupaza sauti kwa ajili ya wananchi. Sasa njoni hata waje kuniteka, sio niue. Acha tu niue, maana wamezoea kuwa watu, acha tu waje kuniua mra. Sasa mimi mra ni kwamba tufanye vitendo. Mimi hiyo ndio sauti yangu. Mimi nimesha veteran six ameshazungumza, mimi ni mwanaume nimesikiliza, lakini makomenti mengi sio nimejitafutia mwenyewe. Si sasa fanya hivi, acheni waje kuniteka sasa. Acha yaje mapumbavu. Acha yaje. Nimeshasikiliza, acha yaje kuniteka. Majinga makubwa hayo mapumbavu. Yamezoea. Acha yaje sasa. Acha yaje sema ana shida. Sitakuwa kwanza kufa. Mimi hata watoto wangu nimeshawaambia hivi, baba yenu ni kifa. Baba yenu ni kifa. Mwanangu mjue kwamba leo ni CCM na mtakapokuwa wakubwa mjue kuna chama kinaitwa CCM. Ijapo kitakuwa nilishawaambia na post mpaka nawaambia. Nishajitoa mimi kuhusu habari ya kufa nishajiweka tu halani. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunaishi katika nchi kama wapumbavu. Mimi watoto wangu nishawaambia. Nishawaambia watoto wangu kila kitu wanajua, mwanangu anajua, watoto wangu wawili Israel na Habili Kabili. Habili Kabili na Israel wanajua kwamba mimi hata nikifa leo hii kufa sio tatizo, haina shida, lakini mimi sitakufa kizembe. Haki ya Mungu naombeni. Sitakufa kizembe. Sitakufa kizembe. Hilo tu tujue. Sitakufa kizembe. Msinitishe mule eti nijiweka wazi. Nilipenda hiyo kwani mimi waliotekwa kina Mfuri Pole Pole na ukubwa wao sio wamepotea hivyo na limeisha. Haina shida. Haina shida, walimuua kina ule kaka mwenye alikuwa anachuma picha. Sio waliwaua, si ni wauaji wapumbavu. Si ni wauaji. Ni wauaji tu. Mimi ninachokataa ni upumbavu katika taifa. Sasa unaposema kwamba mimi nilikuwa tu natafuta mimi sitaki hizo ni kwamba natafuta sifa. Kwani yani sifa kupinga serikali? Sifa kuipinga CCM? Mimi unajua maana ya kutafuta sifa nyinyi? Mimi nikipenda sasa hata nivue nguo nianze kuonyesha mboro yangu naonyesha live, nitapata followers wengi. Tena nitapata tu ma followers. Yes, nianze kukata mavino viuno, nitapata followers. Nikianza kusema kuhusu mapenzi venye mwanamke analio vizuri, kufikisha mtu kileleni, nitapata. Kwani hatuwezi, tunaweza fanya, lakini hatutaki. Tunatetea taifa letu, tunapigana Tunapigania nchi yetu, tunapigania taifa letu. Mwe tunapigania taifa letu, tunapigania nchi hii, ni nchi ni yetu, hatuna penye, hatuendi ukimbizi. Mimi nakwambia, nimeshaambiwa hadi kuna watu wananijia nyimbo tu kama Trump kimbilia ubalozini, wameshaniambia, lakini humu humu tunafia humu humu, tunakiwasha humu humu, mwenye kufa afe, tunaenda nao hivyo hivyo, period, no stopping. Naomba niongee Kiingereza, naomba niongee Kiingereza ili wajue hata sisi tumesoma, kwa sababu they don't say we are not going to school because no school. Ili wajue kabisa we went to school and we know English very well. We know and we know and we understand English very clear and very smart. Hicho Kiingereza Baba Levo akijui. Baba Levo hajui Kiingereza kama hicho. This is our home and no going anywhere. We are not going, no going anywhere. No.
Takuja kuniua kakaangu, takuja kuniua.
No, this is home. Nimeshaongea. No, I'm telling you. I'm telling you, we are not, this is a home. This is Tanzania. This is Tanzania. We die here. We born here.
Ndio, ndio,
We sleep. We live here. We live here.
ndio.
We die here. I'm telling you, we live here. We die here. We stay here. We are not, we know English.
Kabisa, barabara kabisa.
We know English. We are so mad. We are so mad. We know no school, no water, no water, no food. No food in Tanzania. And you are coming to tell us, we go to Barozi. We go to what the nation? We go to do what there?
Umo.
We go to do what there? We go to do what?
Kaka, hapo unaniacha.
We are talking about we
Basi
Mimi shule sijaenda, hapo unaniacha.
no veteran, no veteran, no veteran, no veteran.
Hapo umeniacha.
Listen, Mr.
ndio, mi niko na wewe.
Speaker, they are interfering. They are stopping me not talking. Listen, listen. We are not going to say maparachichi. We are not going to talk maparachichi English. We are not dollar dollar you euro euro.
Mm-mm.
Tumeingiliwa.
Avocado, avocado.
Tanzania is rich. Tanzania is rich. I'm telling you, Tanzania is rich.
Jamani, Trump, kaka Trump hatujasoma.
Mi,
Ah.
na acha na mimi niongezee hapo hapo kwenye English. Tapuringi tumeni makopakopa ringi tutapuringi, msichekecheke ringi bure tu hapo mnacheka bure tapuringi mtapuringi huku mnacheka.
No,
Trump, Trump, mi nimeona
Yes.
Amkomba.
yani pointi kubwa sio kwamba kujiweka wewe wazi. Tunaongelea kuhusu riski ya familia, yani vitu unavyovifanya jitoe wewe kama wewe, watoto, mke na familia kwa ujumla, ili wasipate shida. Kwa mfano kama saizi anapata shida mama kwa ajili ya kunani, dada hapatikani, umeona? Kwa sababu ungeweka kama hivi profaili ukaweka hasira zako zote ukazimalizia kwenye profaili ili uliloweka, hakuna ambaye angekufahamu au yani ungemaliza hivyo. Sawa, kuonyesha ni ujasiri, lakini kwa serikali tunayopambana nao unajua kabisa ni hatari. Ndio maana kila siku tunasisitiza jizingatie, tunakulinda, sio kwamba hatukatai kujiweka wazi.
Amkomba. Sawa, naelewa dadangu.
Kama tunaongea lugha moja, kwa nini usitusikilize?
Naelewa mke. Naelewa mke.
Mimi ndio maana sasa hivi nakukalia kimya, mimi sipendezwi na kile unachokiendelea nacho.
Nimekusikia. Nimekusikia. Ah, ndio maana umeniacha. You know you. Wewe hata wewe ni msaliti, wewe ni mke wangu. Akiwa umenisaliti hata wewe, hata umenisaliti. You saliti me. You saliti me.
Haa, haa.
Ah, of course. Ni kweli. Ah, ndio maana shangaa Mkomba siku hizi
Kwaringi kwaringi
Hapana, mimi sasa si unajua ndo naijali familia yako, yaani kama nakupenda
amenisaliti.
yusinicingi nusinicingi
sinaipenda mpaka familia,
Amenisaliti.
tirapungi.
Kwanza em ngoja, em ngoja.
nakuwazia kila
Amkomba amenisaliti. Amkomba umeniacha kwa sababu ya vita. You are leaving me. You are leaving me.
Oho, kazi kwisha. Ajisemea DJD kwisha babuji. Wewe Mkomba, kwa nini umemsaliti?
yaani wewe hata ukisema niahidi hutafanya tena unarudia. Kwa nini unakuwa unafanya hivyo? Mimi nakuacha ndio, kama unisikilizi, kwa sababu ninajitahidi linda familia yako.
Eh, rudi basi. Rudi basi, rudi basi.
Linda familia. Ukilinda familia ukiwa hivi, mimi tutakuwa pamoja mpaka dakika ya mwisho, lakini una riski.
Ama nikuimbie. Ngoja. Veterani. Sawa, naenda kufunga zote. Naenda kufunga zote. Mama Roda usiniache.
Futa zote, futa zote picha, futa, usiingie live.
Mama Roda usiniache. Rudi.
Mara nyingi nakuona live, sijawahi kupanda tena.
Sawa. Sawa, nimekusikia.
Na kuona live unafanya vibaya, sio tabia nzuri.
Haya. Sawa. Nimekusikia Mkomba.
Haya sasa Trump utakosa mke, nenda kabadilishe, utakosa mke Trump, maana uliniambia unataka kuoa mke wa pili. Kwa hiyo utajitahidi sana.
Ngoja nimuimbie. Ngoja nimuimbie. Ngoja nimuimbie kidogo muda mwingine ngoja nimuimbie.
Oho, watu tena mnataka
Ngoja nimuimbie.
Ah,
Mama
kumaliza bando letu kwa maaba yenu tena.
Amkomba, Amkomba.
Amkomba umeniacha,
Jamani, bando letu
Sasa si amesema
amkomba
linaisha.
hajakuacha jamani, si ameshasema hajakuacha, kafute picha.
kumbuka. Sawa, ngoja nikafute hizo picha.
Mimi sijakuacha, kuwa kama zamani, yani kuwa kama zamani, be serious, yani ulinda familia. Yani usiingie kwenye malaifu mengine wakakupanikisha ukapaniki ukaingia live ukatukana tukana hivi kama tulivyo kama sisi hapa.
Haya,
Wewe mimi hata siku moja ushe kuniona sura yangu, kwa sababu bado hatujakomboa nchi.
haya,
Mi napenda nikulinde ili tufunge ndoa ya kweli sasa, sio unafanya masiara.
sawa sawa, asanteni sana. Kwa hivyo ndugu zangu,
Okay, mimi naomba niongee hili. Kwa nani alikuwa anaongea? Twin.
Wewe picha umempiga lini? Mbona amekonda sana?
nilikuwa sijamaliza kupiga nondo zangu,
Twin, twins, twins.
Sababu sijamuona.
nishuke nikatoe kila kitu.
Twins, naona Twins alikuwa yuko tayari, mngemshusha tu hapo
Ya muda eh?
Wanilavu jamani,
asije akaanza kupeana mabusu.
naombeni muwe serious basi. Sisi saizi tuko kwenye ukombozi.
Okay guys, naomba tuwe serious. Okay, matangazo mara moja moja sio mbaya, sababu
Eh, haya mambo ya mapenzi baadaye. Unajua wengine saizi hapa tunaumia, tuna majonzi, ndoa zinatuuma.
Mura, hata mimi hapa nilikuwa serious, mnakuwa mnyako serious. Muda mwingine tunacheka, muda mwingine tufurahi kidogo, sio muda wote tumenuna tu.
muda mwingine tufurahi kidogo,
Muda mwingine hata tunacheka
Haya, sawa sawa,
tusisema tu isichukue
kidogo.
tumeelewa, lakini sasa
muda mrefu sana.
Hata mchungaji anahubiri, mchungaji waga anahubiri, nafika mahali pia naona washirika wasilale sana, anaweka kicheko kidogo mura.
Naomba aya Trump, calm down.
sawa sawa, tumeelewa, tumeelewa,
Mi nitaka
Tulia, zima mic.
tuendelee na nondo.
nitoe hii elimu kwa watu wote, yani sio kwa Trump.
Ngoja nani, dada Saudi Arabia, ngoja Gunia aongee kwanza.
Oh yes, oh yeah, ni kweli.
Haya
Gunia, karibu.
Nasikika?
Eh, unasikika?
Halo, nasikika?
Unasikika?
Mimi kwa mimi ninavyoona, yani kwa nini sasa hivi hatufanikiwi yani kuingia barabarani? Ni kuingia barabarani ni kwa sababu wananchi tuseme kwa asilimia kubwa, yani mataifa mengi sana waga wanajua jeshi ndo kila kitu, jeshi tukiingia barabarani jeshi linachukua nchi. Sasa kwa Tanzania hapa imekuwa tofauti, yani jeshi limewasaliti wananchi. Kwa hiyo sasa wananchi wanakuwa wanawaza sasa tuingie barabarani endapo jeshi limetusaliti, ina maana kama nini, hamna kitu tunachofanya. Hata kama tukipambana, ina maana tutaingia tutakufa, alafu mwisho wa siku huyu mtu atakuwa anaendelea kuongoza huyu huyu. Sasa mimi kwa ushauri wangu, yani ninavyofanya ninavyoona, yani hizi mada za maandamano, mimi naona kama hatuweza kutoboa. Kwa sababu gani? Ili jeshi, yani nchi zote ukiangalia walioandamana wakafanikiwa, yani jeshi lilikuwa upande wa raia kama Madagascar, Nepali, umeona nchi nyingi sana yani duniani jeshi. Sasa mimi ninavyoona, yani sasa hivi bora tuanze tu kujadili mambo ya vikundi vya waasi, tujue tu waasi waliokuwepo katika hizo nchi nyingine walipatikanaje, walifanyaje misheni zao, lakini
Eh, hayo mambo nimeyakataa. Masuala ya uhasi hapa na makundi ya kigaidi tumeyakataa kabla hujamaliza.
sasa dada hapo ukomboi nchi. Kwa hivyo kwa design hiyo mimi nashuka. Haya basi, endeleeni kujadili.
Eh, hivyo vitu tumevikataa tafadhalini, tafadhalini sana. Masuala ya kupokea pesa kutoka nje, masuala ya vigaidi sijui nini nini hapa hapana.
Dada, hii sio kupokea pesa, sio kupokea pesa dada, hii nchi
Nepal hawakukomboa nchi, hata jeshi haikuwasaidia, wao ndo waliwafurumusha wakasalimu amri.
hivi unamfumusha.
Habari za kigaidi na uhasi hapa hatutaki.
Guna, wewe naona umeshakata tamaa we rafiki yangu, yaani ushakata tamaa.
Tuachane na mambo haya maandamano, tuanze kujadili masuala ya uhasi. Kwa hiyo hapa tuanze kusema mimi najitoa uhasi upande fulani. Hivi kweli tuko serious? Ndio hao tunaowasema mnatukatisha tamaa hapa, mnaturekodi, mnapeleka huku.
jamani, masuala ya ugaidi hayatakiwi. Ukisema mambo ya ugaidi sasa tutaanza
Tabia mbaya sana.
Unajua tatizo liko wapi? Tatizo ni kwamba hawa watu wanakuja hapa juu wanaongea, alafu wanakuwa wamekuja na watu wao, wanarekodi, wanaenda wanapeleka hiyo clip wapi?
Nimemfuatilia sana One Love. Ukiona watu wamepanda kama yule wa kigaidi, nilimfuatilia katika nani, anaongea masuala ya kigaidi, sijui makundi, tukamshusha. Huyu naye ndio huyu anasema na ndio naenda kununua vilipuzi, tunakutana kwa nani, kwa Mombasa, niko na wenzangu 19. Huyu huyu mliyempandisha ndio nitaka nijue amekuja na pointi gani. Haya, umeona wanakuwa na watu wao, na ndio maana hapa chini wanasema aongee mtu fulani, aongee mtu wapate kurekodi. Mamae zenu.
Haya DJ nani? Ehe, dada Saudi Arabia,
hatumtaki tena, ni msenge kabisa. Hatutaki sisi ugaidi, sisi tunapambana kama sisi Gen Z.
dada Saudi Arabia.
Naona Jeshi anaongea, acha Jeshi aongee afu niongee.
Gen Z, Gen Z, mimi nawasisitiza haya masuala ya kuambizana si ugaidi, haya hayatakiwi. Sisi takiwa tukomboe nchi kama sisi Gen Z.
Tufanye tufanye namna hii sisi ambao Gen Z.
Hao ni magaidi mapolisi, hao ni mapolisi wanatuletea watuvurugie live zetu, hao ni mapolisi wanakuja na namna hiyo ya kuanza kutuvuruga. Nimeona tangu asubuhi huyu magaidi, huyu sijui uasi, wanataka sisi tuanze kuongelea uasi hapa.
Kututengenezea kwamba eti sisi tuonekane kwamba tuna vikundi vya ugaidi hivi hatutakiwi.
Nenda wewe si Mtanzania, unda kikundi chako na wajua huko kikubwa taharuki, utajua mwenyewe na kikundi chako unatuletea mambo ya uasi hapa.
Sisi hatutaki ugaidi hapa. Sisi tutafute namna ya kuikomboa nchi yetu, Tanganyika yetu basi. Mi yangu ndio hayo.
Okay, asante DJD, karibu.
Yaani sisi hapa ni taharuki. Yaani taharuki ndo zinatakiwa zifanyike za kufa mtu, na tunalenga vitu ambavyo wewe ukijidai unamtetea huyo kimama wako umekwenda na maji. Yaani hizo habari ndo hizo, lakini hatutengenezi kikundi cha magaidi wala nini. Yaani hapa ni taharuki, kuchoma matairi. Ukijipendekeza wewe na usisimu wako umeisha. Ukijipendekeza ukijifanya wewe ndo ngenge umekwenda.
Na vikundi vya magaidi havitengenezwi hadharani. Huyo ni kutaka kuchochea tu watu wengine. Sasa magaidi wanatengenezana wenyewe kwa wenyewe huko maporini huko.
Ona hivi Saudia kwa tulipofikia tumesema kila mtu afanye taharuki. Wewe una kikundi chako cha kigaidi, sifanya taharuki kikubwa kio kitaharuki. Nenda na ugaidi wako hapa utatusaidia. Sio unakuja hapa unataka uchangamane na nani? Wewe unaona kila mtu ana sura yake hapa na sauti yake. Unataka uanze kututafuta hapa utukamatishe huko na ujinga wako, mturekodi hapa tuanze kujadili uasi na ugaidi. Mimi najiunga huku nafanya ugaidi, wewe unajuana nao, wewe mwenyewe ni Mtanzania halisi. Kama una uchungu kweli, fanya ugaidi wako na kikundi chako, watu wako huko, fanya taharuki, lipua hata Ikulu kule, sisi tutakushangilia. Kikubwa sisi tunachotaka serikali haramu iondoke. Unatuletea habari za ugaidi hapa.
Hiyo CCM hiyo, nyie jichanganyeni.
DJD karibu.
Na wewe naye usiseme nyie jichanganyeni, wewe uko wapi? Na wewe mwenyewe si ulikuwepo, si ungepanda hapa umshambulie. DJD fungua mic yako uongee.
Mimi
Ase kuna
nimeomba request ya mnipandishi.
nani?
Okay, karibu DJ.
Hey, mimi naongea eh?
Yes, karibu.
Kuna moderator amenimute hapa ni comment sasa ile shida nini? Yaani siwezi comment hapa.
Ndo hilo tu DJD ulitaka kusema kumutiwa?
Eh, kwa sababu sasa siwezi nitaongelea wapi kwa sababu atakuwa niandike mjue kama nimemute, nimemute sioni.
Sasa hapo mpaka live ishuke ikipanda tena ndo utakuwa na uwezo wa kucomment kama umemutiwa. Na kama kuna chochote basi ongea.
Okay.
Live ikishuka ikirudi utacomment tena. Saizi hauwezi tena hapo. Ulicomment nini nawe mpaka ukamutiwa jamani, au umemutiwa bahati mbaya?
Ah, da. Ah. Mimi bana sikujua kama haya mambo si ya uasi mmezuia. Mimi nifika chini nimecomment hapa chini nashangaa amenimute. Kwa hivyo ndio nimeingia.
Kwa hiyo na wewe ulikuwa unashirikisha
Rafiki yangu aliongeaje? Alikuwa hajajua. Rafiki yangu kasha, unajua watu washachoka.
Yaani mimi
Yaani sasa hivi watu wapo kwenye lolote liwalo na liwe tu.
unajua sister, hii mada tuiache. Nyie kaini hapa hapo na msimamo wenu ambao mnao sasa hivi. Ila mimi naamini kama kitu ni sahihi, hata kama ni mbele ya muda, hata kama ni baadaye, kuna unafika wakati mnakaa chini mnaelewana. Kwa hiyo mambo haya si ugaidi, yani mtu yaache kwanza.
DJ, hiyo
Kwa maana
DJD
achana nayo DJ, ila kuna wakati mi nakuelewa, kuna wakati itafika tu.
hapo mnani sasa hivi kwanza. Alafu kama kweli jambo hili liko sahihi, na mimi itafika muda tu mtaelewa nini kinaendelea.
Saudi sikia. Mimi jana ni juzi DJD nilikwambia hivi.
Utafika muda tu mtaelewana, hamna shida.
Unasikia DJD? Jana mimi juzi nilikwambia hivi. Hivyo vitu sio vya kuviongelea hapa. Wewe una watu unaowaamini. Unao uwezo wa kufanya jambo lako na mkaelewana, lakini haya mambo ya kuongelea hapa live, humjui nani ni nani, ndugu yangu, hujui.
Mimi sikuongea bila vikundi. Mimi sikuongea bila vikundi.
Unajua Instagram hizi live wanaziweka kama kipindi cha siku.
Yaani kama ulimsikia Juno.
DJD, kabla hujaendelea. Unajua hizi live wanazirekodi kila siku, wanafanya kama vipindi vya siku, yani wanatuweka kule. Mimi najiangalia nasema hapa ni kule.
Na zinawekwa Instagram na YouTube. Tukianza kuongelea haya mambo hapa, mambo mengine.
Yani hapa wapo chini wanarekodi kila siku, wanasema jamani kinachojadiliwa ni hiki hapa, na kwenye platform kubwa, sio kwamba ndogo.
Ndio maana mimi jana nilikwambia wewe.
Kwa hiyo pale wanatagi polisi, sikilizeni vitu wanavyovijadili. Yani kila siku nazikuta live kule zimerekodiwa, yani kwamba kama ni vipindi vya siku.
Ndo anaweka watu mitaani kwa ajili ya kuturekodi hapa. Kwa hiyo sio kwamba tunakataza bure, nimeshajionea huko Instagram na tunajikuta huko. Kwa hiyo tukiongelea hivyo vitu wanatagi polisi kwamba kumbe huko kuna kikundi cha kigaidi.
Kwa hiyo mkizungumza habari za uasi na habari za kuchoma hapo zina tofauti gani? Yaani mtu akija hapa akarekodi mnaongea habari za kuchoma, alafu mwingine akarekodi mambo ya uasi. Kuna tofauti gani hapo?
DJ unazungumzia uhasi
BJD, tuache kwanza. Kuchoma
Nijibuni basi hapo.
hapa, tunasema choma choma, choma choma, petroli ni rahisi, kila mtu peke yake.
na uasi ni vitu viwili tofauti. Yaani kuchoma matairi na uasi unaoongelea wewe ni vitu viwili tofauti, ndugu zangu. Yaani kuchoma matairi barabarani na huo uasi unaoongelea wewe ni vitu viwili tofauti.
Kila mtu peke yake.
Unaona kabisa sasa hivi Lissu yuko ndani, anaonekana ni muasi.
Aha. Basi sasa ndugu zangu,
Eh? Anaonekana ni mtu ambaye alitaka kuipindua serikali, lakini ni jambo ambalo lilikuwa hata sio kweli. Je, ukifanyika uasi wenyewe, ukijulikana unataka kufanya uasi wenyewe, unadhani unakuwa ni mtu wa namna gani? Hata kama ni kufanya hivyo vitu, watu hawakurupukagi, yaani mnajitengeneza huko huko chini kwa chini, sio lazima viongelewe hapa. Watu tunajuana, mimi nina watu wangu ninaowajua, wewe nani Amkomba una watu wako unaowajua, kila mtu ana watu wake, sio vitu vya kuongelea hapa. Yaani hivyo vitu ni vitu sensitive, yaani ni vitu ambavyo viko nani sana.
Sema kama una hasira, onyesha hasira yako wewe binafsi. Kama una jambo lako, fanya wewe jambo lako na hasira yako. Kikubwa serikali tufanyeje, itusikie. Lakini kama ukisema uasi, nani utampata hapa? Wewe wanangu utanifuata mimi niseme twende tukaunde kikundi, nitakuwa au DJ nitakuamini vipi kama wewe kweli? Ukisema tuanze kusema uhasi, watu tuanze kujadili hapa, kweli tutafika? Tutabaki kurekodiwa hapo, lakini mtu ukisema choma, nunua petroli, inajulikana mtu ana uwezo wa kununua kweli petroli, na hiyo imefanyika. Kwa hata kule, ndio maana hata kule ilikuwa ni rahisi kwamba watu walipata hasira tu kama sasa uhasi, ndugu yangu, hata watu wa
Na kitu chengine Amkomba, watu msikuwa, mi kila siku naongea hichi neno, msiropoke tu kitu before kufikiria au kwenda kukichunguza hicho kitu unachokiongea ni kina tafsiri gani, kina ukubwa gani. Sio tu kinaongeleka tu, kina tafsiri gani, kina ukubwa gani, na baadaye kitatupa faida gani na kitatupa madhara gani. Hicho ndo kitu kizuri ambacho watu tunatakiwa tuzingatie kukifanya. Tusifate mihemko, hasira. Kila mtu ana hasira, kila mtu anatamani afanye chochote. Mi mpaka dakika hii natamani hata niwe hata mchawi, nimlukie ule mama ndani mwake vu, nimtie kisu, lakini haiwezekani. Kwa hiyo tusifate mihemko kiasi kwamba tuangalie vitu gani kwanza tunakuja kuongea hapa ambavyo baadaye vitatupa faida.
basi sister, mimi mambo nimeyaacha kwa kweli. Naomba mnisamee sana.
Yeah, mi nakuelewa my dear, yani nakuelewa sana, najua una machungu na nini.
Naomba mnisamee. Naomba niongee kama dakika mbili tu.
Sawa.
Hapana, nisikize basi na mimi niongee kwanza. Shida yenu nyinyi mnaongea nyinyi jamani, si hatuongei.
Aya, karibu karibu.
Mimi hayo mambo sizungumzi tena. Kwa hiyo mimi DJD, Juno na Tram wao ndo wana mambo haya ya uasi. Basi ishie hapo. Mimi kusema kweli jambo la uasi hili sitaliacha, lakini pia sitakuja hapa kwa sababu nikiongea nitakuwa na vloga. Lakini na mimi tu ipo siku mtatuelewa. Okay. Kuna yule mdada yule anaitwa National yule jamani, National mbona haonekani?
Yaani DJD wewe ni mgumu kuelewa.
Au mimi ndo napishana naye huku jamani.
Wewe ni mgumu kuelewa kweli rafiki yangu.
Hayo
sisi
Ila yani ungekuwa
shaisha,
hatujawatuhumu
unatuelewa kitu
namuulizia National.
jamani, hatujawatuhumu hata dada Juna hatujamtuhumu.
tunachokimaanisha, yani ungekuwa unaelewa kitu tunachokimaanisha, hata usingekuwa unaongea hayo maneno, maana umeongea hivyo ni kama unatuona kwamba ipo siku huko mbeleni tutakuelewa kwamba uasi una maana gani.
Tumesema hivi, haya mambo tusiyaongee hapa.
Hakuna asiyeelewa kwamba uasi una maana gani, hakuna. Ila tunachopinga ili jambo kuliongelea hapa live. Tuelewe basi kitu tunachokiongea. Mi mwenyewe hata hicho kitu kikitokea ground nafanya. Ila mtu yani ndo nikutane na watu ambao wapo huko. Lakini sio kwamba hilo jambo tukae tunalipanga hapa mbele ya live. Hata hao utakao wafuata, hata kama utawapata watu ambao wanataka kukusaidia, hawawezi wakakusaidia kwa namna hiyo.
Ni uongo.
Hata hao wenyewe waasi, sio kwamba kila mwasi anajulikana. Au M23 au kila siku wanatafutwa, ulishawahi kuona ni nani anakamata? Si wanakutana vitani huko. Unaweza ukamtafuta kwa sasa hivi hakuna vuguvugu lolote, ukamtafuta M23 ukampata wewe. Unampatia wapi? Wewe unadhani wanakuja kuja? Unakutana naye mtaani anatembea kabisa barabarani na anaongea na watu. Lakini nyuma ya pazia kuna kitu anachokifanya. Hapa hapa hawa watu wasiojulikana unawajua hata mmoja wewe, lakini tunapishana nao mitaani, wana magari yao, wana majumba yao, wana familia zao, na tunapishana nao mitaani na ni watu wasiojulikana.
Kwa hivyo vitu sio vya kuropoka.
Basi naomba niongee na Mkomba. Mkomba, namuulizia National mbona haonekani jamani National? Au tuyaache hayo?
Yupo juzi alipanda.
Au tuyaache? Ipo siku mtazungumzia live, mtazungumzia kwenye live mambo ya wasi.
Yupo DJ hata DJ usijali hapo, yupo. Ana nembo ile ya Tanzania kaibadilisha hii kama yangu, ameweka bendera ya Tanzania.
Kwani kabadili jina?
Ameweka bendera ya Tanzania national hivyo hivyo. Alipanda juzi, alipanda juzi.
Kabadili jina?
Yaani hayo mambo DJD hautokaaga usikie yanazungumzia hapa live.
Alipanda juzi.
Ile hivyo vitu vitafanyika. Na hivyo vitu unavyovisema wewe vitatengenezwa na vitakuwepo.
Tuelewe, kila mtu ana hasira yake. Unatamani hata mimi ningekuwa mimi huko, lakini huwezi ongelea hapa.
Lakini hapa live hatutoviongelea. Nadhani unanielewa.
Tunakuelewa, kila mtu anaeleweka.
Hicho kikundi kitakuwepo, kitapatikana, lakini hautosikia mtu anaongelea hapa live. Na utasikia tu vitu vinafanyika.
Ah,
Yaani hivyo ndo nataka nikwambie. Sio kwamba ipo siku tu mtaongelea hapa mbele ya live. Hapa mbele ya live hautokuja kusikia ngo kwenye live yangu, lakini labda uongelee, labda waongelee sehemu nyingine. Ila hapa kwenye live ya One Love hautokaga usikie hicho kitu. Ila hivyo vitu vitafanyika na utaanza kusikia vitu vinafanyika, utakuwa unashangaa wewe mwenyewe, he he he, ndio hivyo. Lakini hapa juu utosikia mtu anakiongelea hicho kitu.
na mtu akisema DJD niunganishe huko, niunganishe, muongo huyo, huyo muongo kaja kukuchola. Wewe watu wana hasira zao, wanajiunga kimya kimya huko. Oho.
Haya, tuendelee, sijui ni nani anafuatia. Kwa hiyo ndio hivyo. DJD tuna hasira sana, tuna maumivu makali.
Daravu, Daravu, nilikuwa naomba niongee kitu.
Tena mimi na wewe, maana mimi na wewe wote tulikuwa barabarani tarehe 29. Matukio tuliyoyaona tunayajua wenyewe. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba hatuna hasira. Hasira tunazo tena sana tu, ila hayo mambo sio hapa ndugu yangu. Hiyo choma choma matairi jana, jana wamechoma Mbagala, wamechoma wapi, wamechoma wapi. Hivyo ni vitu ambavyo hata kama ukiviongelea hapa uelewa.
Ah, hayo yameshaisha sister. Hayo yameshaisha. Hayo yameshaisha.
Uelewe sasa, sio kusema kwamba ipo siku mtaongelea hapa.
Hayo yameshaisha.
Hivyo vitu vinafanyika, lakini ground chini kwa chini.
Sasa mbona kama umepaniki?
Huyu DJD kamisi bebi wake ana lolote, asikupanikisha, kaishaelewa.
Yaani kama mbona kama umepaniki yani? Ishaisha mtu
Kupaniki
Aongee
unakaza maneno.
nimepaniki kwa sababu wewe unatuona kama sisi vile hatuna hasira.
Huyu vipi?
Yaani unatuona kama si hapa tunacheza. Unatuona sijui kama tunacheza hapa Kombolelo, sijui unatuona tunacheza mchezo gani wakati watu tuna hasira zetu fresh tu. Nani
mtoto wa mtu
Sasa
jeshi uko wapi?
anakuja hapa kupanikisha.
kutofautiana mawazo ni kawaida.
Jeshi washa maiki yako jeshi.
Wewe unapaniki nini sasa labda nikuulize?
Jeshi washa maiki.
Gen Z, Gen Z, Gen Z,
Jeshi aliongea mwanzo, kuna Aluta Continue alikuwa anataka kuongea kitu.
unanisikia Gen Z?
Aluta, upo tayari kuongea?
Aha, Dasaudi, mimi nilikuwa nataka kusema jambo moja hapo. Mtu akipanda hapa juu akasema amemutiwa, yani hawezi mtu kumutiwa bila sababu. Huku chini unakuta kaongea kitu kazingua, na mi mtu ukizingua hapa chini lazima nkutie mute, na nikiona wewe UVCCM na kutia block.
Mm.
Kwa hiyo mtu ukipanda hapa, ukija hapa chini kucomment, angalia na unachokiongea. Mambo mengine ambayo tushasema hapa hamna kuyaongelea, kaongelee kwingine. Live ziko nyingi sana.
Hivi DJD nikuulize rafiki yangu, mtu anapanda hapa anasema niwaelekeze jinsi ya kutengeneza bomu. Hivi imagine mtu anatuelekeza hapa jinsi ya kutengeneza bomu na yani kabisa kabisa kila mtu anasikia hapa. Imagine tunasema tu tukakomenti kule tupeleke taharuki watu 200 hapa tuko 260, tukapeleke taharuki huko Instagram wanaenda watu 100. Watu 100, maanake hapo 160 sio wetu na wana kazi ya kuturekodi hapa chini, umeelewa? Kwa anapopanda hapa usiingie mkenge nao ukasema kweli msimkatize. Au wengine ni wanafiki, wanataka tubadili mada tuanze kuongea uhasi na mabomu sijui vitu gani. Kama wewe unajua kutengeneza mabomu na una uchungu kweli, si ufanye huko na watu ambao unawaamini wewe. Unataka kutuma pesa kwa ajili ya kufanya jambo lako, kuna watu wako kule, hata kama ni diaspora, una watu wako Tanzania hapa, unampigia nifanyie jambo fulani. Mbona watu pesa inaongea, nifanyie jambo fulani, pesa inaongea, hata uwe mbali kiasi gani, pesa inaongea, nitafutie hivi hivi, kanifanyie jambo fulani, linafanyika. Sio mpaka uje hapa utuambie sisi tujitoe tuanze kupokea pesa kutoka kwako tukafanya. Sisi kila mtu hapa ana wajibu wake bila kuelekezwa. Kila mtu afanye taharuki yake. Kama wewe una jambo lako la kimambo sijui ya kigaidi, fanya huko.
Ikiwa taharuki, mambo yameenda vizuri, tutakuunga mkono. Umeona? Kila mtu ana jambo lake, hasira yako ifanye. Sio kwamba tunakupinga hapa. Kama wewe kweli una watu una jopo lako, sijui watu 10, sijui watu 20, fanya. Umeona? Au watu wako unaowaamini, sio nitoke hapa niseme na mimi nataka kujiunga huko na bado hatuaminiani. Umeona? Kama kuungana tu, kama maandamano tu haya tayari tumeshaanza kuogopana. Ugaidi tutauweza? Hamna habari za kuongelea hapa, sijui kutengeneza mabomu, tunamaliza muda, tunarekodiwa, tunawekewa kipindi cha siku, wanajiunga wa TikTok, ujenzi wa TikTok waanza kuunda vikundi vya kigaidi, wajadili uhasi. Sasa tunaanza kunani, lakini mtu ukisema choma mwenyekiti, choma sijui mjumbe, kihelele yoyote UVCCM, mchome, mlipue, yoyote nitakaye muonana naye mimi na nitamfanya vile ninavyotaka. Si hasira kwamba naipinga serikali, ndivyo ninavyotakiwa, kwamba si hautaki kunisikiliza nitafanya hivi. Lakini uhasi maanake mimi ni mwananchi, si unaona kama pale walipochoma mwendo kasi, si kesho yake wakabadilishiwa mwendo kasi? Kwa nini hawakusema nyinyi ni wahasi, kwa nini mmechoma nani mwendo kasi? Kwa sababu watu walikuwa wasikilizwi, wanasema mwendo kasi chache, tunapanga foleni, lakini baadaye si waliletea, waliitwa waasi? Hapana. Lakini wangefanya vitu ambavyo labda wamekaa pale kwa mwendo kasi wakaanza kusema sisi tunaunda kikundi cha uhasi, tunataka tuhasi, si lazima tungefanyiwa hivyo?
Yaani Amkomba,
Yeah.
Si Amkomba, hiyo mada iishe basi, hiyo mada iishe.
hayo yameisha, hayo yaisha,
Amkomba, DJD tusamee, hiyo mada
hayo yameisha.
Tunamwelekeza DJD asituelewe
tunaomba iishe.
Tena wasamee,
vibaya.
Kashatuelewa, kashatuelewa.
mimi siko, mimi sina ugomvi na mtu hapa.
Kama hajaelewa basi Amkomba, tuachane na hiyo mada. Live zinarekodiwa hizi jamani, watu 255
Hata hapo wakirekodi, sisi sio
Mimi sina ugomvi na mtu hapa.
tunapita.
waasi, maanake tunamaanisha kwamba sisi ni wananchi, tunapaswa kusikilizwa. Sisi sio waasi, sisi sio magaidi. Hata wakirekodi it is okay, kwa sababu tunalifafanua hili jambo ili mtu mwingine asipande hapa asituletee hayo mambo.
Kwani Amkomba ukiambiwa wewe ni muasi, wewe unajihisi vipi? Muasi, kwani uasi maana yake nini kwanza?
Mbona kama unakuwa hivyo tena DJD, hiyo mada sishaisha? Mbona kama ndo unataka tuiongelee, yani ndo unataka iwe kichwa cha habari ndugu yangu? Ah,
Pia waulize, kumbe jana alikuwa wanajipigia kifua na jana ndo alikuwa siku ya maandamano. Mbona hawakujitolea kama hivyo ambavyo wanaongea sahii, ambao sahii wanakuja hapa kusema mambo ya majambazi sijui nini eh?
watu walikuwa hawapangi hapa juu, sasa hizi ndo ugaidi ugaidi. Wafanye ungefanya ugaidi hiyo jana.
Jana si ndio alikuwa siku ya kuandamana?
Kesho bwana.
Kwa nini hawakufanya hivyo wakajitolea? Mmoja tu angechukua bendera ya Tanzania ama hiyo kitambara na akatoka akaanza maandamano, lakini saa hii ndo wankuja wanaleta magrupu ya uasi uasi. Kama mlishindwa kutoka jana na mkafanya ni wanaume wenu hapo barabarani, leo ndo mtakuja fanya uasi, mtauweza? Mbona mwachongea mpaka hawa wanawake sasa? Msiwe hivyo nanyi. Jana ndio ilikuwa siku yenu ya kufanya vile ambavyo mwataka. Sasa kama ni uasi mngeufanya huo jana, kama ni ujambazi mngefanya huo jana, kama maandamano mngefanya hiyo jana.
Hapo koroma tu hapa juu, vitendo koroma tu hapa juu,
Yeah?
pandishia vibezi hapa juu, ila vitendo zero.
Mkijapa kwenye TikTok muongea sana tantarira, lakini mkifika kwenye barabara hamfanyi chochote eh? Jana mara ngapi alikuwa mwambia fanyeni hivi mfanye hivi, mbona mkufanya? Na kumbe nyinyi waasi, mwajua kama nyinyi mwataka uasi, mbona mkufanya hiyo jana usiku mzima, mbona mkufanya? Lakini mwaja hapa TikTok na muasi aongei kwenye TikTok, muasi ufanya huko nyuma ya tenti, hawaje hapa barabarani hapo kwenye live wakasema sijui mimi nitafanya hivi nitafanya hivi nitafanya hivi. Jana ndio alikuwa mfanye huo uasi. Kama alikuwa nyinyi waasi kweli, mbona mkuufanya usiku mzima huo? Si ilikuwa mwawezekana mkafanya huo uasi? Hebu tuachieni bana, kama mambo yameharibika, pangeni mambo mengine, tutoke vipi tena mara tatu, lakini msije hapa mkasema ati uasi uasi.
Kama mmepewa pesa mrudishe.
Kwanza naombeni mnielewe. Jana nimeongea kitu kimoja. Nadhani waliokuwepo jana baada ya kuwa tumeongea zile mada, nikaja tumetoka kule kwa Nubazi, nikaja nikafungua live hapa. Nilisema kitu kimoja. Hapa kwangu hatuongelei maandamano ya amani na pia hatuongelei uasi unaoongelewa hapo, ila tunaongelea habari ya taharuki. Hatupangi tarehe yoyote ya kutoka. Haya mambo ni mwendelezo. Kinachotakiwa ni taharuki na kila mtu anatakiwa afanye taharuki. Sijui ninaeleweka kitu ninachokisema. Kila mtu anatakiwa afanye taharuki yeye peke zake. Nadhani mnielewe. Kila mtu anatakiwa afanye yeye peke yake. Kama una rafiki yako unamwamini, Hakikisha unafanya naye mkiwa wote, sio peke yako. Umshirikisha alafu ukafanye peke yako, atakuchomesha. Jana niliongea hivi vitu jamani, sijui mlinielewa, sijui hamkunielewa.
One Love waga unaeleweka, unaongea vizuri sana, unaeleweka.
Kuna raha zake, sio kwa kushinikiza.
Labda tu mtu akaze fuvu ajifanye hajakuelewa.
Hatupangi tarehe nyingine yoyote, na ndio maana hata yule kaka aliyekuja hapa akasema habari za mwezi wa pili hatukumuelewa, tukamshusha, kwa sababu wewe huwezi ukatutoa leo mwezi wa 12 mwishoni mpaka mwezi wa pili, tunasubiri nini? Yaani hapa ni mwendo wa taharuki, ni mwendo wa taharuki mpaka wataelewa.
Unaeleweka sana One Love. Hata hapo wakati unamuelezea DJD ulikuwa unamuelezea vizuri sana, sijui kwa nini alikuwa haelewi.
Baraka, Baraka,
Naam.
samahani, unaweza kuacha chumba wazi? Kuna mtu ameomba request, tunataka tumpandishe kidogo.
Yeah, I can do that.
Haya, alafu utarudi.
Ngoja mimi nimpishe, ngoja mimi nimpishe. Oho, haya basi sawa.
E, na mimi mwenyewe pia nashuka, wanaotaka kupanda wapande. Mi niko hapa chini. Mtu yoyote atakaye komenti ujinga usije kulalamika hapa na kumute.
Msikimbie hapo mamodereta.
Mi na mute hapa juu, anayejifanya kichwa ngumu kuja kutupandisha vibezi hapa, alafu matendo hamna, unatuingiza mkenge na kumute hapa hapa juu.
Nilimuona kaka J hapa chini hapo, kashaondoka kumbe kwenye request.
Hello, hello, One Love host, naomba kuzungumza mara moja kama mtakubali.
Kama tutakubali vipi na ndo umepandishwa hapo jamani. Kauli hizi jamani.
Ah, okay sir. Ah, yani kwamba nilijua kwamba kuna mpangilio wa watu wa kuongea kama zamu maki nimepanda sasa hivi, naomba kwamba nitaongea sasa hivi. Niendelee?
Endelea dakika 2 mzalendo.
Ah, okay, asante. Ah, ni hivi nilikuwa nimefuatilia toka mwanzo watu wanaokuja hao wanaozungumza kuhusu uasi sijui vitu gani, naomba tusiwape nafasi. Iko hivi, kama tulivyokubaliana, ni mwendo wa taharuki. Kama mtu anataka kufanya hivyo vitu anavyovitaka kufanya, aingie YouTube, kuna maelekezo yote, ajifunze kipeke yake, afanye kwenye taharuki, sisi tuone matokeo. Lakini sio kwamba mtu anakuja hapa kuzungumzia open, alafu mwisho wa siku vinarekodiwa, tuonekana kama sisi ni kikundi cha wahalifu. Sisi lengo letu ni moja, lengo letu ni moja, kufanya taharuki, tukusanyike kwa pamoja basi, lakini sio kuanza kufanya vitu vingine, inakuwa vitu sivyo. Kwa hiyo mtu akiona ana malengo mengine, naomba tusimpe ushirikiano huo. Maana kuhusu sijui kusema sijui kutengeneza hivyo wanavyosema sijui mambo yako YouTube, ila sasa kitu kingine kipo jamani, tusichomeshane. Huyu mtu anakuja na sasa sijui tutengeneze. Tanzania kupata chemical ni shida, mpaka uwe na vibali na mpaka kuonekana unaenda kununua vitu vya kutengeneza mlipuko safi akina hivyo unaotumia safeti sijui kuzitengeneza. Ukienda kununua tu mtu utaanza kuhisiwa huyu anaenda kutumia kwa nini, kwa kiasi gani unaenda kununua. Kwa hiyo mwisho wa siku utajikuta hata unaenda kununua utaishia kukamatwa tu, na kama hujakamatwa watakutafuta wakuangalie mpaka utapoenda. Kwa hiyo huo kwenye mtego tusiingie, tuendelee kuwa mute, tusiingie. Sisi tuhamasishaneni, taharuki, taharuki basi. Hivyo ndio nataka kusema jamani, lakini kusema kutengeneza kweli inatengenezeka, nifanya uchunguzi, inatengenezeka. Sulfate na sulfa kutengeneza, unachukua vitu unaviumba vinatengeneka.
Ah, mzalendo, samahani mzalendo, unaambiwa hiyo mada tuiacheni tena,
Na ya tuiacheni, nilikuwa nagongelea msumari umeshona.
tuzungumzeni mambo mengine.
Ila kuna kitu kimoja mimi nilikuwa nakiwaza, kwa kitu kimoja mimi nilikuwa nakiwaza, ni kweli maandamano yalikuwa kama mpaka wengine wanatucheka wanasema kwamba inawezekana, yani kwamba ameishia TikTok. Umeona? Mimi nilikuwa nawaza kitu kimoja, sasa sijajua niko sahihi. Ni hivi, kipindi tunaendelea kupambana, kipindi tunaendelea kupambana, nilikuwa naomba tushuke ground. Tushuke ground kivipi? Tuhamasishe chini pia. Sisi tunakutana hapa, tuhamasishe chini pia, tuendeleze kutengeneza vipeperushi kwa ground kama ilivyokuwa Moi 29.
Tuendeleze kutengeneza vipeperushi kwa ground, tuhamasishane challenge zile kipindi kile zilizokuwepo. Hebu tufanye challenge za kuhamasisha kama tulivyoenda mara mwisho tulivyofanya vile vipeperushi vya kwenye comment, basi tufanye tena kampeni nyingine ya challenge kuhamasisha. Maana maandamano yalikuwa kwamba tarehe 25 mpaka sikukuu zote za Christmas, mwaka mpya, bado muda tunao. Tufanye kipindi hiki challenge za kuhamasisha, basi hata tarehe 1, hata sasa hivi tuhamasishe, tuendelee kufanya challenge, tuzihamishe zile challenge za Mo 29 zilizokuwepo kwenye challenge ya maandamano, watu walipokuwa wanafanya challenge Gen Z, basi tufanye hivyo pia, tuweke challenge ili kufanya motivate. Mimi kuna hivyo tarehe 20 ngapi, tarehe 25 nilikuwa nafanya tafiti kuangalia watu kwamba kutoka nauliza huwa vipi, kesho kinaeleweka, umeona kesho kuna nini, umeona kama watu wengi walikuwa hawana iko kitu. Kwa sababu gani? TikTok imefungiwa kwa Tanzania, mshona. Kwa hiyo tukifanya challenge zikashuka hadi Instagram, zikaanza kufanya kama vile hivyo, kwa watu wanapiga picha ya Samia mawe, kwa maana ile ni challenge ilifanya watu kwa kumbe kuna hiki. Kuna watu, ni kweli watu wako tayari. Ukweli ni kwamba ground watu wako tayari, hawahitaji kuhamasishwa, wanahitaji tu kuambiwa bwana, kuna hiki, ili kuwatia watu jazba. Watanzania, hulka Mtanzania ana moto wa haraka afu ana moto wa haraka kupotea. Sasa ili kumpa moto wa haraka, kufanya challenge, kila kiscroll aone challenge, kila kiscroll aone. Kwa kama tukiweza kuitia hiyo kwenye challenge, tutafanya kama mwezi 29. Maanake wengi sana jana walikuwa hawana taarifa, hasa wale ambao sio watumiaji wa TikTok, na wengi sana sio watumiaji wa TikTok. Mimi kwa nawaza kwamba tutengeneze vipeperushi kama kipindi kile. Kama mtu unaweza kutengeneza vipeperushi, tengeneza. Kama huwezi kutengeneza vipeperushi vya kuprint, basi tengeneza hata kwa mkono. Tupa barabarani, tupa barabarani, tupa messages wafikie watu wengi wengi. Alafu sasa tuje na target ya siku moja, kama tarehe 1 tunakiwasha usiku, mkesha mwaka mpya, tukiwashe kuanzia sasa hivi, tuanze kwanza kampeni hiyo. Bado tujachelewa. Hizi ni harakati, harakati haziendeshwi kwa miemko, harakati zinaendeshwa kwa utashi. Tukiweka miamko, mtu tutaanza kujiexpose kwamba niko tayari kufa. Usiseme uko tayari kufa, sema niko tayari kupambana. Usianze kusema niko tayari kufa, kwa maana hiyo tayari ushajipunguzia wale watu ambao tunatakiwa. Tarehe 29 watoto wamekufa wengi, ambao wengi tukubali tukatae, tumepungua. Kama mfano tarehe 29 watu wasingekufa vile, vijana wasingekufa vile, hapa tunapozungumzia sasa hivi isingekuwa kama sasa tunazungumza, kwa maana nguvu ingekuwa ni kubwa. Sasa tukubali kwamba tumepungua, tunatakia wengine tuwatafute wale ambao tulobakia, tuunganishane nguvu. Umeona, tushuke kama tarehe 29 tulivyoshuka chini, ilikuwa mtu kiscroll tunakuta challenge, mtu kifanya hivyo kila sehemu unakuta. Kwa itafanya kwamba wengine watakwamba kumbe amerudi tena, Gen Z amerudi tena, sikubali, sikubali, sikubali. Lakini kwa Tanzania kusema kweli ni wachache sana ambao wamelipwa wanataka kufanya hivyo vitu vya kijinga kwamba kuunga mkono, lakini wengi sana wako lile kwamba ila anachotaka tu kujua kwamba kitu kiko serious. Kinakuwaje serious baada ya kuona mambo yanatangazwa tangazwa sana, Watanzania ndio wanachokitaka. Kwa hiyo tusife moyo, tusife moyo na tukatae watu ambao wanatutaka tuingize kwenye uasi. Uasi sio mzuri. Uasi tutakuwa hataki mara moja. Yaani tutafanyika kama sasa uhaini utakuwa uhaini kweli, lakini tukienda kama hivi tunavyoenda taharuki kama mwezi 29, hamna shida, hamna shida. Nchi zozote zilizokombolewa kwa maandamano hazikukombolewa kwa amani, ni vurugu. Lakini tukiingia kwenye silaha kupigana yenyewe, tutawapa kama nafasi, watatupa kesi nyingine, watatuambia kwamba tumepigana wenyewe kwa wenyewe. Itakuwa kama Nigeria wanapopelekewa vita vya kidini, mwisho siku serikali inaingia ndio mkono kutuliza vita. Kwa na sisi tukipelekwa huko tukaonekana tunapigana kwa wenyewe, serikali ataingia kwenye kutuliza vita, alafu atabariki hilo swala, tumeingizwa katika, tusiingie huko. Sisi tuende kwa taharuki, maandamano, maandamano, tukiwa wengi tunajua tapakwenda. Umeona? Tukishakuwa wengi taharuki, taharuki, tukishakuwa wengi kila mtu anajua pa kwenda wapi. Tunaenda panapokea, twende tukusanyike pamoja, tudai haki yetu, iko wazi, tuna baraka zote. Umeona? Kwa hiyo hilo tu ndugu zangu, tushirikiane, tusichoke. Haya ni harakati, harakati mpaka upate, na ukipata bado, hata tukipata leo, kesho tukifanikiwa kuipata nchi, sio kama tutatulia, hatutatulia. Nyerere alipigania Akapata nchi, tukapata uhuru, lakini tunasikia Nyerere alikuwa anasimama, tunasikia video sasa, tunasikia sio kama kabla uhuru alisimama, baada ya uhuru mpaka anakufa anahutubia kwamba bado alikuwa na harakati. Kwa hizi harakati tunazopigania sasa hivi, tukipata nchi sio kama tutatulia, hatutatulia, manake uovu duniani hauwezi ukaisha. Tutaendelea kupigania, tutaendelea kupigania mpaka tutapokufa, tutawachia vizazi vingine, vizazi vingine tutaende hivyo. Kwa ndugu zangu, naomba tusitengane, tusichukuliane umamluki, tuwe na upendo kwa kila mmoja na tuelewane. Kila mmoja tukumbuke kwamba wote tumekusanyika kwa tatizo, kwa maana kila mmoja tuna matatizo yetu. Kuna mwingine chapu kapayuka, chapu kawaka. Kwa tuelewane, tuelewane jamani, tusifanye mgawanyiko. Ni hivyo tu, napenda kuwasilisha, tuangalie tulipokosea. Mimi kwa mimi naona tumekosea kitu kimoja, tukusanyaneni ground. Sisi tuliokuwa hapa online ni wachache, ground kuna watu wako wengi, wako tayari. Tuamshe, tukusanyaneni, tuweke challenge. Kama tupokuwa hapa, kama mtu unaweza kusema hivyo, basi huwa anasema kutengeneza, basi tumwambie basi okay sawa, naomba tutengenezee challenge yako, afu zeni tuposti. Yes, yuko tayari kufanya kutengeneza hivyo vitu anavyotaka, yuko front, tutengenezeni basi challenge. Hata tuangalie zile challenge zilizokuwa zinahamasisha mwezi 29, tuzirudishe, tuzichukue zile challenge, tuzirudishe tena, tuweke kama movement bado zinaendelea, ili kuamsha wale ambao wako wamelala. Sisi tuliokuwa TikTok ni wachache sana, kuna watu wako ground hawajui kinachoendelea. Ndio hicho kilicho tufulisha jana, wachache waliokuwepo. Kuna wengi ambao kweli walikuwa wajui, hawaamini kweli kipo, lakini watu wengi wakiwa wanakiona, wanajua kweli kipo. Watu wako tayari, hamna mtu ambao hayuko tayari. Watu wameumia. Mimi in short nimeumia, japokuwa sijaumia katika tarehe 29, lakini mimi ni mwathirika wa serikali hii. Mimi mwathirika muda mrefu tu, na polisi wameshamuua mzee wangu na wamemuua hadharani hivi, wamekuja wakamchukua shoti risasi za kutosha wakamwacha, umeona, na tukakataliwa kuchukua mwili wake hata kumpeleka hospitali, wakatukataa mpaka walivyohakikisha huyu mtu amekufa ndio tukaja kumchukua mwili. Lakini kwamba sio kama yani serikali jamani, hata kama mtu hujaumia kwenye Mo 29, kuna watu tumeshaumia miaka ya nyuma na bado tutaendelea kuumia. Tutaendelea vipi kama hujahamasisha kwa maandamano? Nakwambia, kwa sababu wewe unashiriki katika shughuli zako za kawaida za kibinadamu, kuna mtu atakuonea kijicho, atakuchongea kutokana na serikali iliyokuwepo. Vyombo vya ulinzi tayari vimeshashika damu. Sasa hivi biashara yao ni moja, ni kuua. Wamepewa oda, bwana shika hii hapa, hii kaue fulani, wanaenda kufanya. Lakini tuangalie sosi imekuwa wapi? Sosi tayari imeshakuwa huku, tayari vyombo vya usalama vimeshaparanganyika, hawafanyi kazi yoyote wale, hawana biashara nyingine, wanasubiria mwisho wa mwezi. Kama mtu hana biashara nyingine, biashara yake ni moja nyingine ya kutekeleza operation zake binafsi, na anajua kabisa akitekeleza operation zake binafsi ni moja ya biashara, aweze akamatwa. Mimi mpaka sasa hivi hamna polisi, na tunawajua polisi, tunatoa ushirikiano kabisa, fulani alikuwepo, fulani alikuwepo, lakini hamna kitu chochote kilichofanyika, kwamba anakupiga tu dada na sawa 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 sawa, lakini hamna kitu cha mwisho siku, mpaka tukaamua kama family tuachie Mungu, ila Mungu sio Asumani. Naambieni kitu kimoja, Mungu sio binadamu. Hata kama leo hii ukisema ugopa sasa mtu akwambia namwachia Mungu, lakini ukweli ni kwamba amwachii Mungu, anaendelea kulia na moyoni mwake. Tunasema tusiseme tu tumwachie Mungu, tuendelee.
Mzalendo, asante sana kwa sasa. Asante, utarudi tena baadaye. Samahani kwa kukatisha, watu wapo wengi na kila mmoja anataka kutoa mchango wake. Utarudi tena kwenye raundi nyingine.
Ah, samani ngoja niongee kidogo ila mimi nitawarudisha nyuma. Unajua hivi vitu tunaviongea tunavichukulia kama simple, lakini jamani, ngoja niwarudishe kinyuma kidogo. Na mimi niombe msamaha leo kwa mara ya kwanza host, ila mnisamee. Ngoja niongee kitu. Unajua hivi vitu tunavyovijadili kuhusiana na haya mambo waliokuwa wameyaleta hapa, masuala ya uhasi ni mambo mabaya sana. Nadhani watu tunafuatiliaga mitandao hivi, tunakumbuka wale vijana wa Kongo ambao waliuliwa vijana kama 200 kwa siku moja, walinyongwa, walipigwa risasi wale. Watu tunafuatilia mitandaoni, nadhani tunaona Tunatakiwa tujiulize kitu kimoja. Hapa Tanzania vijana waliokamatwa siku ya tarehe 29 ni wengi sana. Lakini waliachiwa, walishtakiwa kwa kosa la uhasi, lakini waliachiliwa kwa sababu hawakuwa na kikundi, akikuwepo kikundi cha kusema kwamba hawa ni vijana ambao tayari wako kwa sababu hii. Lakini wale vijana wa Kongo walipigwa risasi kwa sababu tayari walikuwa wameshaundwa kikundi ambacho kinataka kuipindua serikali moja kwa moja, ambapo waliwahi kwenda kufanya hadi majaribio ya kwenda mpaka Ikulu, lakini wakashindwa. Ndio sehemu walipokamatiwa hapo, na ndio mpaka wakaenda kunyongwa. Kwa hiyo jamani, kuna baadhi ya vitu ambavyo tu tunaongea tunajua kabisa tunachoongea hiki ni nini. Kwa hiyo tujitahidi sana kuepukana na hivi vitu vya kusema kwamba tutengeneze vikundi vya waasi, vikundi vya waasi. Wale vijana wa Kongo 200 waliuawa kwa siku moja, walipigwa risasi. Lakini yani kuna utofauti mkubwa wa kitu walichokifanya kule na kitu tulichokifanya sisi tarehe 29. Na ndio maana hata hapa tukisema choma choma, vitu tunavyochoma sisi sio vitu vya kusema kwamba vitaathiri raia wenzetu, hapana. Tunafanya vitu ambavyo hata serikali yenyewe ikiona wanajua kabisa huyu mtu atakiwa, anajua watu wanafanya hivi kwa sababu gani. Kwa hiyo kuna vitu viwili tofauti. Uhasi na choma choma tunayoiongelea hapa ni vitu viwili tofauti. Tunatakiwa tulitambue hili na tuepukane sana na hivi vitu. Sasa hivi kitu nilichokiona, tunaweza tukawa hata na makundi matatu. Kuna live zinaweza zikawa zinaongelea uasi, kuna live zinaweza zikawa zinaongelea choma choma, na kuna live zinaweza zikawa zinaongelea amani. Kwa hiyo tuwe makini katika hili. Kwa watu ambao wako tayari kuwa wahasi wajitafute wenyewe wafanye mipango yao. Kwa sisi ambao tunaamini kwenye hizi taharuki, kwa sababu taharuki, mimi kitu nachokijua kwenye taharuki ndo watu wanatoka. Kama mkifuatilia jana, isingeanzishwa taharuki pale Mbagala, ni nani ambaye angetoka? Ilianzishwa taharuki ya choma choma na ndo maana watu walitoka. Kwa taharuki hizi ndo zinazofanya watu wanatoka, kwa sababu watu bado wana hasira ndani ya mioyo yao. Hizi taharuki zinapofanyika watu wanatoka, wanajua hii mambo kwamba bado yapo, kumbe bado yapo. Kwa hiyo ndo maana jambo linakuwa hivyo, hizi taharuki zinatoa watu, na ndo maana hata jana watu Mbagala walitoka, watu Kawe walitoka, ila ni kwa sababu hakuna sehemu waliotoka bila moto. Watu walianza ili choma choma, wakaanza kuchoma matairi, ndio maana wakatoka. Nadhani tunaelewana kitu ninachokiongea.
Vizuri sana, ngoja nikuongezee hapo hapo. Unajua umeongea pointi hapo. Hii ni live yako na wewe vile vile una mwendo wako. Kitu hiki hutaki kiongelewe, kitu hiki nataka kiongelewe. Kitu hiki mtu anaweza kucomment, kitu hiki mtu hataki kucomment. Na hicho ulichoongelea, mimi nataka niongezee tu. Unajua mimi nimeblokiwa kwa Nurvazi na kwa ule Malkisi kwa sababu gani? Uwaga naandika message choma choma moto choma. Yaani hiyo message nimeblokiwa kwa Nurvazi kwa hiyo message tu. Sasa kwa hiyo watu wengine ambao hawataki kuelewa unavyoambiwa wewe hutaki hapa kuongelea kuhusu mambo haya, yaani mimi naona sijui kwa sababu gani hawataki kuelewa, yani sijui kwa nini. Mtu anatakiwa uelewe tu, huyu dada hataki kitu hiki hapa kiongelewe, basi accept, mute, kaa kimya, angalia mbele. Lakini madiskotia kitu kimoja wakati wote, mawapa kichwa wa watu, na watu ndo wanapenda tukiwa kama hivi tunabishana bishana, inakuwa sio vizuri eh? Mimi yani nimenyutiwa hata kumwambia yule mtu sijui ni amvunyuti sijui nini, mimi hata sitaki, kwa sababu najua yeye hataki mimi niandike pale choma choma moto, mambo ya moto hataki, mimi nimeaccept tu, mchezo umekwisha eh? Na ndio kama jana ulivyosema, jana ulivyokuja kufungua live yako One Love, uliongea kitu kimoja, nimekusikiliza. Nimesema mimi nimebishana tu na yule kwa sababu nilimwambia huyo sio Abili, na kweli mimi nilikuwepo pale eh? Unamwambia huyo sio Abili account fake, ana kwamba unanifanya mimi simjui Abili, lakini tuachane na huko basi, tuachie hapo hapo, mchezo umekwisha.
Sema tusiongelee tena watu hapa, maana tuko wengi hapa, wengine ndo kama hivyo tunavyosema kwamba wengine anapanda, mwingine anarekodi hapa chini. Hatuongelei watu, tuishie hivyo hivyo. Kama mtu umemutiwa hapa, mtu hataki kuongelea hiki, achana na hapo. Ukienda live nyingine, endelea na utaratibu mwingine.
Cutie Maria mbona namuona anazunguka tu au ni mimi? Au angeshuka apande tena?
Yaani sijaelewa nazunguka kivipi au wameshani haki tayari?
Sijui, yani nilikuwa naona muda mrefu inajizungusha zungusha tu.
Basi takuwa wamenihaki akaunti yangu, ngoja nishuke kidogo, maana mimi wanavyonifuatilia tu.
Upo sawa, usishuke. Upo sawa sasa hivi, usishuke. Yeah. Ah, tuendelee jamani.
Alikuwa anaongea, anafuata kuongea au tunashinda.
Tunashinda washa maiki yako.
Mko poa jamani, mko fiti?
Upo poa, ongea.
Kaka, tunashinda vipi huko Chuga?
Tupambane tu maana isemi nimechoka yani, nimechoka na hasira zangu nyingi. Ila tunahitaji nguvu,
Maneno, lete maneno, maana ulipania hiyo jana. Haya, lete maneno, maana nilikuwa nakusubiri.
Tunahitaji nguvu sana na tunahitaji kufanya matukio yetu chini kwa chini sasa hivi. Bila hivyo hatutawezana na hichi chama. Hichi chama kina mizizi migumu sana jamani. Bila kufanya mambo yetu huku chini kwa chini, hatutaweza kupambana na hichi chama. Tutaongea tu hapa, oh, sijui uasi, sijui nini hivi. Mwisho wa siku wataendelea kukula tu nchi mpaka iishe. Kwa hiyo bwana, tutafanya mambo sasa hivi kwa siri, tuache mambo tu ya kuongea kila siku. Oh, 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 oh. Hatutashinda hii safari. Hii safari ni ngumu sana, kama mjaelewa. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, kwa sababu kitu cha kwanza hatuna ushirikiano, ndicho kinachofanya tunashindwa kutoboa malengo, kwa sababu tungekuwa na
Asante, hapo hapo kazia.
wenzetu wanaoshikwa wasingekuwa wanapelekwa rumande. Sasa chanzo kikubwa kinachofanya watu wanakuwa na hofu ni hichi ambacho mtu anashikwa, hamna anayeenda polisi. Vijana badala waandamane polisi, aliyowekwa mahakama anayopelekwa kusema kwamba huyu mwenzetu tunadai haki, hatutaki ashikiliwe. Huo uzalendo ndo umetufanya mpaka tumefikia hapa. Yaani tungekuwa na huo uzalendo, kitu cha kwanza tungekuwa tunatoka kwa maandamano kwa nguvu sana. Sasa yani sasa hivi unakuta mimi naona wewe unaogopa kutoka kwa sababu unajiambia nikishikwa na hamna mtu atakayenifuata. Nimeshikwa hapa, nimepelekwa rumande, nimekaa wiki 2, wiki 3, ndugu zangu tu ndo wanahangaika, mamangu ndo anahangaika, amke asubuhi kulialia huko mitandaoni, oh, mwanangu ameshikwa, mwanangu ameshikwa. Wale wenzako wote hamna anayesubutu kusogea polisi. Hicho ndo chanzo kinachosababisha.
Msubiri kaka, tutashinda. We user, umemaanisha Malcolm yupi? Malcolm huyu huyu au vipi? Msilete taarifa za taharuki ikiwa si za kweli jamani, msitutie wa.
Malcolm imeshatangazwa kwamba Malcolm alipewa sumu na mtu wake wa karibu huko aliko. Mama mkwe ndo anawasiliana na hiyo familia, ndio aliyenijuza kwamba Malcolm amepewa sumu.
Ah, ndijua anatuletea taharuki.
Yeah.
Sasa ngojea, yani so askari, so kwamba alikamatwa akapewa sumu.
Kama hapana, ni mtu wake wa karibu huko huko kwao, na wala hata familia haijataka kutoa ushirikiano kwa sababu ya usalama wake yeye mwenyewe binafsi. Kwa watu ambao wanajuana huko huko, wala hata sio kabla ya maandamano kwanza, kwa sababu ilikuwa usiku wa kuelekea tarehe 24.
Sasa na hao waliozileta hizo taarifa, ikiwa familia hawajataka kwanza kuziweka wazi hizo taarifa, wao kwa nini wamekurupuka kutoa hizo taarifa jamani?
Alafu anataka tena kutokuelewa,
Wamempa mama mkwe taarifa kwamba kapewa sumu mwenzenu, lakini kama mtu anataka kuja kumuona hapana, kwa sababu si ndo kama hivi hatujuani, labda mtu ataenda huko DM, mimi nataka nikamuone hivyo lakini amesema ni dua tu tumuombee basi, ndio kikubwa. Ila yani yuko familia yake ana nani anahudumiwa na familia yake, kwamba mtu aliyempa ni kwamba ni mtu wake wa karibu huko kwa anajuana.
lakini anapewa matibabu amkomba. Kwa hiyo sio kwamba eti amepewa na hawa sisi.
Hapana, ilikuwa tarehe 24 kabla hata tujaenda kwenye nani maandamano, yaani muda tunaagana hapa kwamba twendeni kwenye taharuki, ndo nani yule mama mkwe akanipa taarifa hiyo, yaani kabla.
Basi basi hayo mambo hata hayakuwa yanatakiwa yaje huku kwenye live jamani, hayo ni mambo ya siri, hayo yanatakiwa kwanza yafikiwe siri.
Eh, ndo hapo nashangaa hata huyo alopewa hizo taarifa alitakiwa kwanza akae kimya mpaka ahakikishe huyo mtu amepona, aje
Mbea mkubwa huyo, huyo ni mbea,
Yeye mama mkwe na Malcolm, mimi nilitoa
mwenyewe aje aseme.
ni mbea.
hapa, manake yeye alitaka niiseme hapa kwenye live, tulikuwa hapa juu, akasema mimi nilikuwa naomba nipande nitoe hiyo taarifa, lakini naona hamkunipandisha. Kwa hiyo ukipata nafasi naomba uliseme hilo.
Lakini sasa hata yeye mwenyewe bado kichwa chake ni kibovu, kwa sababu Anatakaje kutoa taarifa na huku anasema mtu akitaka kumuona haifai amuone? Sasa si anyamaze tu hivyo hivyo.
Bila shaka
Kwa hiyo watu
Vitu vingine
alopewa taarifa hakupewa aje aziseme.
wanaouliza kwa mfano Balkis, kwa mfano mtu anakuja hapa anasema mtu fulani mbona haonekani, mtu fulani haonekani, labda sijui kama hivi tulikuwa nauliza Keishua sijui amepata tatizo gani kwa wasiwasi.
Oh. Hata kama tunaulizia mtu fulani haonekani, hizo ni nini, ni personal issue,
Keshua yuko Mkomba,
Yeah.
hazitakiwi kuletwa hapa. Hata yeye alivyopewa, huyo alopokea taarifa pia alikuwa kwanza asubiri mpaka yeye mwenyewe Malcolm apone.
hazitaki kuletwa.
Tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie apone, arudi tuje tupambane tena kupambania taifa letu.
Amin. Amin. Yeah.
Lakini so mtu mwingine yote ambaye yeye ndo alikuwa aje atuambie, jamani, nyewe mimi nimepotea kwa muda, nilipata mtihani moja kwa moja mbili tatu, lakini taarifa hii pia fulani anaijua, ila tu hatukutaka kuziweka wazi. Ndo zinavyokuwa taarifa kama hizo. Sio kwamba hapa so wengine tupo hapa kwamba hatupati shida, tunapata shida, lakini hatuzileti kwa sababu tunataka ile, hatutaki taharuki kwenye kukomboa taifa, na taarifa kama hizo ni za siri.
Yeye akirudi basi ndo tunakuja kukosoa kama ni uongo ama ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo huyo alompa sumu ushamjua, lakini hatujui wako wangapi
Yeah.
na ikiletwa hiyo taarifa kwamba anaendelea vizuri
Kwa hiyo yani yeye mama mkwe, yeye Malcolm wao ndo wanadanganyana, wanajuana wenyewe. Kwa hiyo sisi ni wa watu, kwa sababu kuna live yeye mwenyewe tena alipanda.
ehe,
Kwa hiyo hiyo kitu ndo maana nimeirudia kwamba inasemekana amepewa sumu huko kwa anakojuana wao. Kwa hiyo Malcolm hivyo aliyemtuma ndo huyo katupa taarifa mpaka pia.
Tuache hizo stori sasa, hata hazina hazituhusu hizo,
Yeah.
ya basi huyo user usilete tena taarifa kama hizo kwa sasa hapa.
tuziache. Na Amkomba John Keshua, John Keshua sijamuona muda jamaa.
Naomba tuko pamoja na wenzetu, tunamwombea dua, Mungu amjalie apone haraka, arudi kwenye mapambano.
We nani Amkomba, John Keshua yupo kweli?
Yupo, ila tu jana nadhani hajapanda na leo kwa sijui katika mapambano kwa sababu hajarudi, lakini yupo mpaka siku tunaenda huko yupo.
Kwa hiyo bwana, ndugu zangu, safari tuliyokuwa nayo ni nzito sana, kwa sababu uzalendo ndio unaoturudisha nyuma. Yaani tungekuwa tu kama sisi vijana tuna umoja wote Tanganyika, yani mwenzetu akishikwa wote mpaka kile kituo cha polisi. Nisiwafiche huu ujinga wa kushikashika watu, kwanza ungekuwa umeisha. Hawa watu wana kiburi na wana njia ya kututishia sana, kwa sababu wameshajua tunatishika. Kwa hiyo hicho kitu ndo kinachowapa nguvu zaidi. Kwa hiyo hata licha ya hivyo, hii mijadala tunayoiweka hapa bado hatufuati njia sahihi ya hii mijadala. Mjadala kwanza namba moja ambao tulikuwa tunafaa tuweke ni wa kulindana kwanza sisi kwa sisi. Mwenzetu akitekwa, yani ndo hapo hapo chanzo cha maandamano kinatakiwa kianzie. Vyanzo vikubwa vinavyoanzia kwenye maandamano kwenye hizi nchi zote zinazotuzunguka jamani, zinaanziaga kwenye vitu kama hivyo. Yaani mtu ametekwa, amechukuliwa, mmeshajua, yani tumeshajua nchi ina utekaji mkubwa sana. Unaona kama Kenya yule kijana alivyouliwa wakamzungusha, hapo hapo ndo kulikuwa na chanzo kikubwa mno cha maandamano, ambapo ni kitu ambacho kimetendwa na jeshi la polisi. Kwa hiyo hata sisi hapa, kitu cha kwanza sasa hivi tuanze hii safari upya. Kwanza kufundishana uzalendo, pili kulindana sisi kwa sisi. Mwenzetu anaposhikwa, kama tumepanga siku ya maandamano, hapo hapo ndo chanzo kikubwa cha maandamano kinatakiwa kianzie. Kwa nini mwenzetu ameshikwa na yeye hajaua, hajabaka mtoto wa mtu, hajafanya jambo lolote lile? Ni swala la kudai haki, na haki tunaidai kweli kwa kipindi kirefu. Hapo hapo ndo kuanzie kichwa cha maandamano. Hapa tuking'ang'ana na hii mambo na taharuki, taharuki, utafanya taharuki, umeshikwa, umeenda umewekewa kesi ya uhaini, haurudi tena. Wale uliokuwa nao wamekukimbia, hamna anayetaka kukukaribia. Sasa hapa hivi hamna kitu tutakachokuwa tunafanya, kwa sababu kila mtu sasa hivi anaogopa kufanya taharuki kwa sababu ya kuhofia kushikwa, ambapo angekuwa ana nguvu ya kufanya taharuki pale anapojua kabisa hapa hivi nikifanya taharuki, nikishikwa, wenzangu wataungana na mimi kuja kunitetea mahakamani. Lakini sasa ndio tumeshajua mahakama zetu hazina muhimili mzuri wa kisheria. Hiyo nayo ilikuwa ni mojawapo ya nguvu kubwa sana ya sisi kufanya maandamano, kwa sababu hatuna haki kwenye mahakama. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo tunafanya rafu. Kuna saa hata mimi mwenyewe nakosea kuongea ndio, lakini hata licha ya hivyo Unakuta saa nyingine hata sijakosea kama ninavyosemaga tudili na CCM huku chini kwa chini, lakini kuna ambaye ataelewa kama nimekosea. Unajua, tunapochangia kwenye hizi mada, kila mtu ana uelewa wake tofauti na mwenzake. Lakini hoja kubwa, mimi naomba mahosti wote tuanzishe mjadala mpya kwanza wa kuokoana pale mwenzetu anaposhikwa, kwa njia ya kuanzishia hapo hapo maandamano, kama ni maandamano tunataka kufanya, kwa sababu tunapoachilia wenzetu wanashikwa, wanaondoka moja kwa moja. Hicho kitu kinafanya nguvu ya yule ambaye alikuwa na uzalendo wa kutoka kesho ashindwe, kwa sababu anajua nikitoka nitatekwa na nitakapotekwa hamna wa atakaye niongelelea. Kwa hiyo hicho kitu kinafanya mtu unafikiria kwanza, unasema hivi, mimi mama yangu kweli sasa hiyo nimeshikwa, yeye ndo anaanza, unavyoona mfano tu vile unavyoona watu huko mtandaoni hii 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 hii. Sasa unakuta kuna saa mtu anakaa anafikiria hivyo vitu, anasema hapana, mimi sintaweza kuwa sadaka ya wote na hawatanifuata. Hicho kitu kinasababisha watu wengi wakate tamaa na kuchukia kabisa kufanya haya mambo ambayo tunataka kuyafanya. Kwa hiyo haya mambo, kitu cha kwanza hosti, tuongee kuhusu uzalendo wetu na kudumisha uzalendo wetu ni huko kulindana. Kutaka kujua tumeanzisha msingi wa maandamano. Huu msingi tutalindanaje? Huu msingi, kitu cha kwanza tutakuwa na uhuru aje wa kufanya maandamano? Kitu cha kwanza tunafanya haya maandamano, huyu wokovu mshusheni chini, huyu ameweka kikombe atashusha live. Tunapanga maandamano bila kupanga mikakati ya kujua kwamba haya maandamano kisheria na kikatiba yapo yanaruhusiwa, tunayafanya kiwizi. Hiyo ni moja tena ya kuwapa polisi nguvu, kwa sababu wanajua tunawaogopa, kwa sababu maandamano kisheria yapo na kwenye katiba yapo, ambapo ni uhuru wa mtu kujieleza na kutoa hoja yake. Kwa nini sisi tunakuwa tunafanya haya maandamano kama uwizi? Hicho ndo kitu kinacho tena wapa watu nguvu, na ndo hivyo hivyo kama hapo nyuma nilipotoka kusema kwamba kama tutakuwa na uzalendo ule wa kufuata mwenzetu endapo ameshikwa, nisiwafiche, haya maandamano yangekuja kuwa na nguvu kubwa vibaya mno, kwa sababu mtu angekuwa anajua kabisa mimi nikishikwa watu wanaenda kulala polisi mpaka niachiliwe, na kunatokea taharuki kubwa kabisa. Kama ni mahakamani, amepelekwa pale mahakamani, kunajaa watu, wamama, watoto, wa baba, wote wanalalamika yule mtu aachiliwe, kwa sababu nchi haina uhuru na mtu akishikwa arudi tena. Hicho ndio kitu ambacho tungefaa kwanza tudili nacho hapa. Tungekuwa na mikakati mizuri na maandamano yetu yangekuwa na nguvu sana, nisiwafiche.
Tunashinda, tunashinda.
Lakini sasa haya maandamano, naam.
Naweza nikakukata kauli yako kidogo. Mi nimekusikia mara nyingi unajaribu mara nyingi
Yaani FBI, FBI, yaani samani mimi nakukatisha.
eh.
Yaani mwache Magufuli aongee amalize. Akishamaliza ndo tumjibu. We mwache amalize.
Kwa hiyo ndugu zangu, haya mapambano tusione kama ni marahisi, yatakuwa na nguvu sana endapo tutatumia hizo njia za uzalendo. Tuchukulie mfano Kenya wanavyofanyaga. Kenya tunaona kijana akishikwa kama ni hao wanavyuo hao ambao ndo wameanzisha mikakati na mijadala ya kupambana na maandamano. Akishikwa tu hivi, hata kama kabla ya yale maandamano yakiwa ndo hayajaanza hata, tunaonaga vijana wanavyokuwa na uzalendo. Haya, tunaona vijana pale wanaposhikwaga wakiwa wanataka kuingizwa kwenye yale magari ya polisi, watu wanavyoleta shida na kwenda kulala mpaka vituo vya polisi kuhakikisha mpaka ile kesi hata kama ni ya kusoma inasomwa haraka na yule mtu anapewa dhamana kwa sababu ya ule usumbufu utakaokuwa kwenye lile eneo la mahakama. Kwa hiyo sisi wenyewe tunajikwaza kwa hiyo njia, kwa sababu mimi ni sahii One Love akishikwa hapo, One Love ukishikwa hapo, hatuna uzalendo. Utaona familia yako itakavyokuwa inaenda polisi yenyewe, mawakili ndo wao wa serikali hawana mwelekeo, mahakama hazina muhimili mzuri wa kisheria. Hiyo ilikuwa ni mojawapo ya njia kubwa ya sisi kuanzia hapo hapo maandamano yetu, kama tungekuwa na uzalendo. Kinachotukwaza ni huu uzalendo wa kutokushirikiana pale mwenzetu anaposhikwa, kwa sababu nia na dhumuni letu kwenye hii safari Ni ya ukombozi wa nchi. Na ukombozi wa nchi mwenzetu anaposhikwa, hatukuwa tunafaa tukubali, kwa sababu tumeshajua nchi yetu ni ya utekaji. Kwa hiyo njia kubwa na ya msingi zaidi kwa sasa hivi ni ya kuwa na umoja kwanza, yaani tuwe na umoja ule mkubwa vibaya mno. Yaani kama ni mwenzetu ameshikwa amepelekwa mahakamani, pale mahakamani tunafurika, tunafurika, furika, furika. Tutawapa nguvu wale mawakili wa binafsi na kesi itafanywa kwa haraka, kwa sababu kitu cha kwanza watakuwa wanajua hapa ni pabaya, hao vijana wameshaamka na wameamka, hawa hawatapoa. Kwa hiyo ile kesi itafanywa haraka, na hapo hapo ndo kutakuwa na mwanzo wa kufanya maandamano ya ambayo sasa yatakuwa yameshajulikana kisheria, kwa sababu kitu haya namalizia, kwa sababu kitu cha kwanza hili nchi limeshaisha, yani limeisha jamani, nchi inaumizeni roho nyie, nchi inaboo.
Umalizie Magufuli.
Haya, one love, mwingine aendelee, maana hata nina mengi ya kuongea, hata sintamaliza hata nikiongea mpaka.
Yaani tunashinda. Sorry, dakika moja. Yani maumivu uliokuwa nayo wewe niko na feel, yani ndio yenyewe niko nayo mimi sasa hivi. Yani sometimes mpaka nakata tamaa. Yani mpaka nashindwa hata kufungua TikTok. Yani mkiniona hamnioni TikTok, ujue siku niko na hasira ile mbaya, yani sitamani hata hii TikTok nyingi. I feel the pain. Tanzania. Hey. You go, yani tunaenda kusafa.
Ah, FBI bado unaongea Saudi Arabia. Akimaliza Saudi Arabia ongee FBI.
Tuna yani tusipo, yani jinsi hatunyanyuki, tumekaa kimya tu, tumekaa, tunaenda kusuffer. We are going to, yani tunaenda kusuffer ile mbaya. Yangu ni hayo tu, tutakuja kukumbukana baadaye tu. Hizi kauli tutakuja kuzirudia hapa. Mwingine aendelee.
Mimi kitu kimoja bro, jinsi alivyokuwa anaongea ni sawa kabisa, lakini kwa sasa hivi tukiangalia sana, yani mwanafunzi aliokuanzia darasa la kwanza mpaka sasa hivi kwa kwenye form 4, afu anamwambia tena aende akaanze tena moja kwenye darasa la kwanza, ukichukulia kwa muono wangu mimi, yani bro, jinsi anavyoongelea, kwa sababu nishamsikia mara nyingi sana, unasisitizia sana watu, unapomwona mwenzako anachukuliwa, usikubali yule aende peke yake, lazima tuvamie, tumtetee mwenzetu, tuwe naye. Yaani hiyo ni sawa kabisa, lakini kwa sasa hivi ni too late, kwa sababu kuja kuangalia sana, ndugu yangu, fikiria kitu kimoja, kuna watu wamezika viatu na mpaka leo hii tuko hapa tunakutana, tunaongelea au tuna.